Asubuhi wanasemanga siku njema huonekana asubuhi. Ya siku njema huonekana asubuhi, na hii ya leo yenu, Tuesday yenu walai ni njema. Reason being, kuanzia jana Jumatatu mpaka saa hizi tumekuja tuko na nyinyi ya tumelala na nyinyi live, tunaendelea na nyinyi live, bado tuko na moja after Ciggie, tuko na Jmo Desin, sawa sawa. Ya sisi hatulali, tuko kazi, lakini kuna mtu mahali yes amengoja tu hakukasirishe, but iko sawa. Mtumishi, asemaje Waingo?
Yes. Ah, mimi niko sawa, tuko ngangari.
Omwami,
Tulisema tunaanguka nao mpaka tufu.
tunaamka nayo mpaka tufunge.
Na sisi ni wale hatuchoki.
Ya.
Sema hata twende 72 tunasonga nalo vile inafaa, kwa sababu Mungu ametupatia hii kazi.
Ya.
Siku ya mwisho asituulize mlichukua hii talanta kufanyia nini.
Naomba nafasi yako tu moja,
Yes.
wacha niombe msamaha kwa
Watazamaji.
watazamaji. Manake kuna mwenzangu amekuwa hapa akasema nilimjibu vibaya. Nikasema nikaona pale kwenye comment section watu wakisema why get keep Dapperman one term. Mimi sikufanya chochote, sikumwongelesha jambo kama hilo, na tulikuwa tushaongea naye huko chini, akaniambia nikutumia message hii na hii na hii, haukunijibu. Hiyo tu ndio kitu peke yake sikufanya, lakini ya kusema tafuta kazi ingine sio mimi. Simu ni yangu, lakini sio mimi. Kwa yule yote ambaye amekwazika na hilo jambo kutoka kwa mwenzangu, usinichukie bure, sikumjibu
Sitens.
kwenye maandishi, sikumjibu. Mbona nimjibu? Na nimemuuliza huko chini, sauti ilikuwa yangu, akasema hapana. But we hope mmenisamehe. Haya, tuendelee. Naitwa Bianca Bella, finally mwenyewe nimekuwa na ngoja ya anakuja, anaitwa Ciggie Cheriotich Kevin, anaitwa Depiso, ni aje msuri sana uko aje. Mamake aya anasema chairman Emmanuel Embala Ongwaro locked in, asante sana. Mamake Ryan Dapa, yes. Kadoti ya Ciggie iko ndoi haiko cancelled, iko Ciggie amekuja with full force. Motel Mwiri anasema leteni Ciggie. Ciggie ndio yeye anapanda tu. Lakini nyinyi watu mnatupenda. Nyinyi watu mko na energy.
Sana bana. Hey.
Mtumishi, wewe unasema aje?
Yeah. Hiyo ni neema ya Mungu inatosha na kibali.
By the grace.
Si rahisi tu ati vitu zinafanyika hivyo zinafanyika.
Anasema salimia msapere.
Nani huyo?
Wewe ni msapere.
Mimi ni nachanganyanga mahali inafaa. Unajua kila lugha inatumika mahali inafaa. Ukifika oh boy amechangamka masaa yake. Ai.
Nimeona pendo lako, nimejua yu mwema, nitakushukuru, nitakuinua wewe, upendo ni wako.
Ako nitakushukuru, nitakuinua niwe
Hapo. Alafu kuna hii.
Hiyo ni gani?
Uninyunyizie.
Ai. Uninyunyizie.
Alafu una spray.
Hiyo hapana.
Nimete.
Tembe oh kote kote nimezunguka kote kote nimetafuta wayai kote kote hakuna na hata kuwepo.
Kote kote nimezunguka, kote kote nimetafuta, kote kote hakuna na hata kuwepo. Ni wewe Baba, ni wewe mwenye uwezo.
Mtu anaimba nini?
Si ndio hiyo song?
Hiyo syllabus ikwangi
Wewe unaimba nini wewe? Hiyo ni gani hiyo?
Ni hiyo, ni wewe Baba, ni wewe mwenye uwezo,
Ai.
Ehe.
nitakutafuta sana.
Hiyo ni ya Maranatha ushako.
Kasauti pia kameenda enda.
Na hata kuwepo.
Hakuna na hata mmoja. Hakuna na hata mmoja.
Maana hata kuwepo.
Nimetembea,
Wayai
Kote kote nimetafuta, kote kote
nimezunguka kote
nimetafuta,
nimetafuta
kote kote,
hakuna na hata kuwepo.
hakuna na hata mmoja.
Hata kuwepo, hata kuwepo.
Na kuwepo ni wapi? Stanza 2 ama stanza 1?
Sasa unajua inalingana kanisa.
Hakuna wa kufanana,
Fanana Yesu, hakuna kufanana na Yesu, hakuna kufanana na Yesu, hakuna
hakuna kufanana, hakuna wa kufanana,
Na
na
hakuna na
hata kuwepo
hata kuwepo.
haikwangi, hakuna na hata mmoja.
Parapanda Italia, parapanda para.
We aki
Nyumbani.
njia hii
saa ingine unajua unaweza fikirianga wewe ni mgonjwa peke yako, unapata wagonjwa ni wengi, alafu
parapanda nayo iko.
Wanangojeka tu
there is power in numbers. Wanangojanga tu kitu tu kwa kishwe tu hivi tu, alafu unapata tu we I'm happy today.
kategue. So happy
So happy today. Sisi ni
in Jesus. Ati sisi
Na maana sisi ni walevi, hadi sisi ni walevi.
ni wale ai.
Akidapa.
wallahi ningeimba hivyo. Kumbe ni gospel.
Aya, I'm happy today.
So happy. Sisi ni walevi. Sisi ni walevi. Tunapenda kamnyweso. Tunapenda kamnyweso.
Ai, ah, ah.
Ai dapa.
Njia hiyo nyembamba iendaye umwikulu.
Iendayo njia hiyo, njia hiyo, njia hiyo ni nyembamba
Unajua hiyo? Yeah. Njia hiyo nyembamba iendayo mwikulu.
iendayo mwikulu, njia hiyo, njia hiyo, njia hiyo ni nyembamba.
Njia hiyo nyembamba.
Ngoja.
Ni vile amei fast forward hiyo wimbo.
First ambieni Ciggie aache kelele hapo chini. Ciggie ashalewa, si ndio? Aki leo ndo atachoma hata kuliko venye tulichoma.
Ai, ai, ai.
Haya. Another thing. Mbona Miles ananiambia saa 7 usiku inafaa ununue nyanya na kitunguu akarange samaki.
Kitu imeniuma.
Na gasi imeisha.
Kuanzia asubuhi gasi ijakuwa. Nilikatazwa jokoni lakini nimeoverhear.
Kuanzia asubuhi. Kwani umoshudu?
Omoshi. Unajua sasa siku hizi venye siko jikoni sana. Mambo haiko sawa.
Wimbo tulikuwa naimba ni I'm happy today.
So happy in
In Jesus' name I am happy because he has taken away my sins.
I'm happy because take away my sins.
I'm happy, so happy today.
I'm happy, so happy today.
Sisi
I'm
hiyo sisi inaingilianga wapi?
Ah,
ah,
Kuna mahali sisi
wachana na walevi walichukua wakamix ngoma ya Yesu wakaweka kwa pombe.
Yesu waka vitu yao. Yeah, sisi ni walevi, ni meja ama ni vitu gani?
Read your Bible.
Praise every day, pray every day, pray every day.
Pray. Waya iko Sunday.
Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day.
Umerukisha chorus kwa verse.
Read your, if you fall, if you lakini sinasemanga hivyo.
No, unajua Sunday school ya ushako kidogo.
Lakini inasemanga hivyo. If you fall,
Sio Sunday chache ilikuwa inaitwa.
bread of life.
Eh, ndio maana.
Unajua hawa ni ushago ndo walikuwa wanatukananga walimu. Mwalimu anaingia class anasema good morning class. Hokundu morning teacher.
Ndio. Ndio.
Hokundu morning teacher.
Ndio hiyo.
Loa loa.
Loa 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 loa
Loa, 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 loa,
Loa.
loa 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 Satan.
loa, loa, Jesus.
Walauri kwani. Satan nomba Jesus.
Haya, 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 haya.
Haya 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 Jesus haya.
Jesus.
Yes.
Paulo na Sila.
Na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza yote ikafunguka.
Oh, ndio sema Paulo na Sila wayai hati milango ya sema ikafunguka, milango ya gereza vola ikafunguka, ni nguo ndiyo sina, hati ningeoka,
Ni nguo ndio
Ah,
ndiyo sina.
sina.
wewe wacha wewe.
Oh, walikuwa naimba taulo ndiyo sina
Si hapana.
Ah,
ningeoka, taulo ndiyo sina ningeoka, sabuni na karai wayai niko naso.
Wamama wa leo.
Nimeipata.
Enda ulete Ciggie wewe.
Sauce.
Toka hapo. Rurayo.
Arimi tuko na nywele.
Arimisi.
Ah, ile ya nywele tutajipaka.
Unajua tumejua mambo inaenda kuchemuka hapa. Sasa tumeamua ku sanitize before mambo ichemuke. Because things are about to boil nicely. It is 30 minutes past 2 in the AM. Tunajaribu pia kuchangamuka. Watu saizi wamelemewa huku, sasa tunawaamusha amusha kidogo, tunakemea.
Si tuko sawa.
Kuris. Kur, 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 kur.
Si tuko sawa.
Holy Ghost fire. Wewe unajua ukishamaliza ukapeana hapa orodha unaenda kulala pale kwa kiti. Ni mimi na Korir na Onesmus tunateseka hapa.
Toro. Ndakaa hapa hii.
Fufutende.
Hii ndakaa hapa.
Hii nakutaka kukaa ndani ya fridge ukae awake. Davido pandisha.
Ndani ya
Obinna, you need to be here.
I am. Cheki, cheki, guys, guys.
This is Obinna Show Live, coming to you live from Obinna TV Studios.
All right. Welcome back. This is Obinna Show Live. Good morning. Yeah, it is some minutes towards 3 a.m. And we have to do a replay for this one. Definitely when it's Monday. It's already Tuesday, but now it's still Monday though on Obinna Show Live. And we sit down with the who, we discuss with them the what and the why. If you're just tuning in, you have missed. Smile was here with his new girlfriend, Peng Ting. She's known as Winnie. And before that one, we also had another list of amazing, amazing guests I need to catch up with. But don't worry, you're right on time for the last one for today. We have to save the best for last because huyu mambo yake ni live. And he's been drinking since he came in. Na amekuja na pombe yake, guy. All right, coming live through from Obinna TV Studios. Ciggie is back, man. Makofi. Na kama Ciggie amekuja na hii pombe kama imejaa, imeshafikaje hapo?
siaka na kunywa.
Nimengoja hata umechelewa, afu chesa ninanyimwa. Ah, shida.
Umenyimwa chesa. Suma.
Wananiambia ati uko live, siwezi chukua chesa fridge ikikuwa on.
Oh.
Alafu mmenipea
Si nifikiri unaikunywanga neat. What changed?
ah, siwezi kunywa nini.
Mbushi sukuma hiyo side ingine hivi pia.
Kidogo Ciggie. Ciggie.
Sumsuoyo tu.
Oh, unajua carpet.
Ah, ni suoyo mimi niko double his size.
Ah, hapo iko Eh.
Eh.
Haya ndio hiyo chesa basi.
Ama mlikuwa mmeniseti nifikishe mzinga nusu ndio.
Mimi hebu nione hiyo pombe. Walai usigi umekunywa hiyo pombe yote peke yako.
I've been working hard. But nilikwambia I was holding my restraints.
Na uja hii ni kuhold. Umelewa?
Kidogo.
Juku umelewa tuwezi fanya kipindi. Juu utachoma wewe.
Hakuna.
Wewe unajua wewe ulitukana wasichana weusi wewe.
Mimi mama
Wewe.
hiyo kitu walienda out of content kwanza. Alafu unajua kitu funny, I thought unajua in the western world huko watu wanono ndio wanakuanga na issue, hata ukiwatukana the government itawasaidia. They are always having inferiority complex.
Eh?
But who thought, nimeanza mapema.
Ciggie umeanza mapema.
Who thought hao wengine ndio wako na shida hata kushinda wengine?
Wengine wagani?
Hao wenye unasema. Ninataka tu hii peke yake. Lakini hata nitashika simu ukiniletea kweli.
Mbona umempea simu?
Ametuma Magi.
Oh, nilikuwa nimesema nimewacha mahali.
Okay.
Hey, show ilikuwa inafaa kuwa 11.
Magi rudishia Miles koti yake. Mbona Magi amevaa koti ya Miles?
Unajua first tulikuwa tumedhani ni yako, alafu tukadhani ni ya Omosh.
Hiyo ni koti ya Miles. Na ametoka kujama hapa Onesmus asikatie sijui Mheshimiwa Wangoi, lakini yeye amevaa koti ya Miles.
Sex at workplaces happens rampantly all the time.
Wewe hebu apologize ya mademu weusi kwanza wewe. Ndio hii kipindi ianze.
Unaongea ni kasi kuwa na wewe kwa hiyo story.
Kwa sababu unajua that whole thing was taken way out of context and they missed a few things.
Acha nikae vizuri. Eh.
One, they missed the joke, they missed the setup, they missed the punchline clearly. People got defensive and you looked at it, I was just like, hey, wow, okay.
Mko na glass ndogo?
Acha nikuletee.
Ndio ujifanye ukunywi sana.
Ah, asante. Hapana, kuna venye hii watu washaanza kuongea matope.
Haya, mtafutie glass ndogo ya pombe. Si ndio ile iko pale juu, hata sijui kwa nini imeachia hiyo glass hapo.
Tuliwacha place mbaya. Hebu tupick kutoka hapo.
Tuliwacha wapi by the way?
Ulikuwa na maswali umeandika, lakini leo naona iko
Hakuna maswali. Sijui maswali niandika ziniweka kwa shida. Today is a blank slate, my guy. Leo mseme tunataka tuongee nini tuongee.
Naomba.
Toka hiyo time uongee vibaya juu ya mademu, juu ya mademu ukasema sijui ni weusi nini. Umekuwa unfollowed.
Nikasema ukacheka.
Walisema mimi nimechekesha meno zangu hapo.
Tuko pamoja hapa kwa hii shida.
No, it was a funny joke, but they missed the punchline.
Wakapost watoto wetu.
Ah, hiyo iko sawa. Mimi watoto wangu wanashinda online.
Hata tuogope.
It's not a new thing.
Nikapigwa na ma radio stations na apologize kitu yenye wameichange. Hawa watu
But it was very strange how people always change things to fit their narrative and to paint people in a certain way.
Hata niligundua hao mabitch wenye wanaongea shit yangu hata si mafollowers wangu.
Ni kesho.
Pole yako, let me change your statement.
Monday tu.
Hawa wasichana wanaongea.
Haya, wetu kanana tu. Mimi leo mimi sicheki by the way. Waseme hiyo Obinna amecheka tu hapo.
Ah, itakuja
But yeye
Wakasema waliniita an enabler. Wakasema oh, Obinna amechukianga madem. I'm like, kwani hao watu nilizani na Mamurio ni?
Hata disclaimer at the end of the video tulisema if it was not for women we would not even come to work.
No, hiyo hawezi ona.
Hata
Wewe kwanza walisema uko na matiti.
nasema niko na matiti, wakasema mtoto wangu ni mweusi. Na mtu anaongea bado na mashida, nimetumiwa nudes zake hata. Fans wangu ni wabaya. Hii comment. Wako like, huyu msichana aongee matope tena tupost hizi vitu.
Ungetaka kumfinish kumalo ingedai.
Nikuonyeshe?
Hebu leta tucheki.
Fans wa Punchline wako na kichwa mbaya.
Oh, dem aliongea matope.
Kumbe uliona hiyo vitu.
I saw it.
Lakini hata hukuwabembeleza. Alafu unataka mimi ndio ni apologize.
No, no. There's no need. No, me, I was just joking. Apologize for what? Why are you apologizing?
Apologize for who hapa?
You know, you apologize if the intention was that. You get? But if the intention was not that, then also you didn't say what they are saying you said. I'm like, but me, I'm responsible for what I say. However you understand is entirely up to you. Salale.
Walituma mpaka video.
But kuna ni viti.
Haiko mbaya.
Usipost. Chana nayo.
Siwezi post. Oh, Fund alisema atapost.
It's not worth the hassle. The juice is not worth the squeeze. Utaweka msichana wenyewe kwa depression for no reason. You know, most people who put other people down,
Already huyo msichana ako na depression ukisikia venye anaongea.
most people put other people down never have the cushion enough to stomach it. If it's them.
Ikiturn kwao.
If it's them now, you turn it now. Sorry. For example, me, like the way now they brought the kids, I'm like, huh? Sasa tuamue kuleta watoto wa watu hapa sasa. So tuseme haya, kila mtu azima na watoto wake, tuangalie sasa mbegu gani ilikuwa fiti na mbegu gani.
Acha ni
Have you missed gigs from that day?
Ah, gigs wapi? I'm booked every weekend. Kwanza kuna fucked up mwingine aliandika ati oh, alinicompare na watu hata we don't do the same things. Alisema ulileta mtu kwa show hapa akasema anachukia watoto, ati tangu hiyo siku ameenda chini. Wakasema sijui mtu wa massage mgani sijui wapi, tangu aongee shit ameenda chini. Ati saa watch Ciggie go down. Ai, wanadhani hata pesa ninatumia hapa nje inatoka kwa gigs.
Si unajua watu siku hizi ndo ni Mungu.
Naona uko careful sana na maneno yako. Yeah.
Na me I've always me what you see is what you get.
Yeah.
Si show ndo imeanza, so relax. Venye nimechoka tu ni saa 9 bro.
Sawa. Usiogope hawa watu.
Bro, kama ningekuwa naogopanga watu singekuwa hapa.
Ndio sasa.
Mimi, the good thing about me, I don't pretend. Me, what you see is what you get. Me, unlike the other people who pretend to be this way, and we know them, they are this way. Mimi hapa ikikam naisema, isipokam.
Hata before tuanze hii show, hawa watu mbona wamekataa kukiss kwanza? Nimengojea shit. Sijui kama ulisikia nikicheka.
Nataka tu discuss, wacha kwanza tunakuja kuidiscuss tu sahi sahi. Wacha kwanza tumalize hii story ingine. We nini una mix my story?
Ah, sawa.
So now, oh, hata nilikuwa nataka tuongele red flags. Si nilikwambia ni clean slate. Leo tunaandika kipindi tukisonga.
Ndio hiyo sasa.
So now what I was saying is this. Myself, I'm an open book and I'm black and white. If I like something, if I don't like something, you'll know. And there are things that I stand for and there are things I cannot entertain. So what I stand for, I'll tell you, this one, mimi. What I can't entertain, I'll tell you, hapa nayo. Then my background is comedy. So if you miss the joke and you miss the punchline, if you miss the humor in what I say, me bro, mi nimetandikwa hapa juu kusema vitu vingine mpaka niko zile za.
If you miss the humor and punchline.
Sometimes you try to explain, sometimes you try to ignore, but life goes on, man. They are still gonna rotate anyway. Tumemaliza hiyo.
Tuanze hii story before tukuje kwa story nyingine. Umewatch hiyo episode?
Nimewacha watu wakitudanganya.
Dem amekataa kukiss huo boy.
Hawa watu wanatuchezea sana. Nimesikia ati huyo msichana amesema ni vajo ama nimesikia nini?
Wakaenda pale nje Huyo dem amesema ni vajo, ako 23.
After nimesikia story ingine ati mara moja moja huwa ina happen unaona. Watu wako
But dem naye amesema analala kwa kiti na madogi zake.
Uko na
Ati the reason why ati dem anaendanga home because haezi enda kutembelea huyo boy Ruiru juu ako na madogi lazima azichunge. So anatokanga job akikimbia home kuchunga hizi madogi.
Kuchunga madogi, dogi over you.
Ako na dogi mbili. Alafu hizi madogi hazizilala kwa bed yake, zinaweka privacy, na chali yake pia lalangi kwa bed yake.
Dogi inataka privacy.
No, yeye anataka privacy, so anateach dogi zake privacy.
Aha.
So zinalalanga sijui wapi, sijui ametengeneza wapi, lakini chali yake amesema yeye anakuanga kwa simu, dem yake analalanga mapema kitu 10 p.m. So anamwacha aende alale, anabaki kwa kiti akiscroll vitu kwa simu.
Nimesikia hizo vitu bongo zote 1500%. And then nilikuwa naangalia your restraint of sharing your opinion.
I tried my best.
You try.
I tried.
Now that they are not here, please tell us, wewe unaonaje?
Oh, now that they're not here, huo dem hapendi your boy. Huo dem hapendi your boy.
Hiyo ni ya kwanza.
Huyo boy anajilazimisha kwa dem.
Umeona Munju venye imebounce?
Imebounce alafu ameenda pale chini sijui amepek. Mwah. I'm just like, we.
Wewe unadhani watu wanakulana kweli ama wakulana?
No, kulani because there's a purpose the guy is serving for the girl.
Alafu nimesikia huyu mwanaume amesema ati since he broke up with the other one, he has been practicing celibacy.
Imekuwa celibate. Celibacy.
Hiyo
I also didn't believe that. Aya, dem anaishi Kile, boy anaishi Ruiru. Dem analipa rent ya 75,000. Boy hata rent yake hatuja discuss. It was not discussable.
Dem ni nurse.
Hmm?
Comment section wameandika nurse na vajo in one statement.
Walai ni nurse. Imagine kama ni nurse na amepita KMT.
KMTC na nurse.
By the way, hebu tu discuss hii story. Mbona manasi wanakuanga hivyo?
KMTC na hiyo mzinga imeenda wapi?
Mbona wewe mzinga wenyewe umepeleka wapi?
Wewe stock bwana. KMTC na
Mbona manasi wanakuanga hivyo by the way?
sijui, but imagine kuna video nimeona ya msichana wa KMTC akisema enyewe wasichana wa KMTC mnachoma Kenya, tuache kukua hivyo.
Wanakuwa roho juu.
In short wamejikubali. Yuko TikTok.
I think madem wa KMTC wako tu sawa. Mi sina shida nao. The good thing is they know what they want. Know what you want, go for what you want. But mi uliza tu mbona wanakuanga hivyo?
Leo unajichunga, niachie mimi nichome.
Mi nimesema
Wanakuanga hata sijui mbona wanakuanga hivyo, kwa sababu sijui kama ni shida, ni shida.
si shida because hata wengine hawakuombangi anything.
Wengine hata wana
Okay, apart from the one thing.
ama from experience ama unajuaje waombangi mabishi zako kina Ciggie Johnson.
Well, ni mabeshte zangu walinishow. Ni ma friends waliniambia ati oh nini nini nini.
Generosity is high.
Ati huyo dem ni nurse analipa rent ya 75K, ako na dogi mbili na venye dogi ni expe. Who funds that? Pesa ya nursing tu. Uongo hiyo.
Hata nurses wanalipa pesa ngapi huko? Sio tena natafuta beef lakini nurse alafu tena 75 alafu tena vajo alafu tena of nurses in Kenya.
Wacha tu ni Google. Salary
Ongezea Kenya
imeweka in Kenya per month 30,000. A monthly salary of nurses in Kenya generally ranges from 30,000 to 150,000 or more, depending on the education level, diploma versus degree, job group in public service, and whether they work in city hospitals or large private institutions.
after
So entry level, group GH, 23,000 to 35,000, which totals to around 45,000 to 55,000 per month once house, commuter, and risk allowances are added. Mid-level, group JK, basic salary 40,000 to 60, which grows scaling up to 60 to 85 per month. Senior management, of which ayuko senior management.
23.
Yeah, so hapo ni experienced nursing officer, senior administrators, basic gross packages spanning 90 to 150 per month. So basically anaweza kuwa na fall hapa kwa mid level ama entry level.
Entry level.
Kwa private now mid size 45 to 75, large tier private hospitals ya kusema.
Alituambia penye yeye ni nurse.
But hata kama ni hizi large tier, Aga Khan, Nairobi Hospital, the rest mid total ranges from 55 to 110 per month.
Hiyo story ni actually for them hiyo ku confirm. But nurse 75 no. Nurse vajo no. Nurse dogi no.
Acha nishikilie hapo.
Ni history gani wewe umekuwa nayo na manasi wewe?
Ah, wewe si unajua hii story. My friends like Obinna.
For a man, what are the red flags to look out for from the woman you're dating? Kujua uko kwa hiyo relationship peke yako.
Communication, obviously. Mwanaume mwenye amefeel msichana huwa anapiga simu sana. Ana text sana. Akitext siku 3, siku 4, ama wewe ndio constant caller, constant texter, constant everything. So unajua a couch cannot move itself. Hii kiti ni 3 seater. So naweza beba hii kiti peke yangu. I need a partner to carry it. It will move very swiftly. But I can also move it myself nikisonga kwenda huko nyuma, but ita take time nikidrag chini. So ukifeel wewe ndio unabeba heavyweights, what else do you want to know? That's how you know. But when they make it easy for you, you know.
A woman who loves you will make it easy for you. It's as simple as that.
Make it easy for you. And cheap for you also.
Yes. No, that is true. But also cheap only if you're putting a measuring scale to it.
Hata ni cheap, sio cheap yenye unafikiria.
No, see, like the treats you do for her.
Ndio hiyo.
Like, yeah. So if you have a scale to it, because sometimes also you can spend a lot of money on your woman, but if you don't have a scale, you'll not feel it. But if you have a scale, automatically you'll feel either it's cheap or it's expensive based on. But dem amekupenda
Plus unajua pia saa zile umefeel mtu sana, hiyo expenditure haiumi sana kama one time.
kama hujafeel mtu, yeah. That's true. Haya, kuna swali zimeanza kuja hapa. Guys, leteni maswali juu leo maswali ni hapa, tunazijibu na Ciggie tukisonga. I'm a man, dem yangu anataka nimtumie thao ya nails na ashikangi calls zangu.
Tuma, usitume.
Advice.
Usitume. One word. Ni demu wake aje na ashiki calls zake. Huyo ako in a relationship peke yake. Ama huoni hiyo contradiction?
No, nimeiona. Mi si nimejua I mean, I agree with you. Okay, I'm a man. Dem yangu anataka nimtumie thao ya nails na ashikangi calls zangu. Bro, na pia wewe uko tu serious unatuulizia hiyo swali. Really? See, you know the answer to that. So muulize, nikikutumia hiyo thao ndajuaje umepata na ushiki calls zangu, alafu uone ata respond aje. Alafu mwambie kama uichukue.
Kuna story nilitumiwa hapa akaniambia ni air out kwa punchline, but
Unaweza ipiga hapa.
sijui kama nitaipata. Unajua niko maji saa hii.
Uko kero ro.
Ndio, siko maji sana. Lakini ni wewe umeniseti tangu 10 to 3. Hey.
Yeah, we had a kuna guest alichelewa, so tukakaa tukimngoja man. Mambo ikachemkia from there, but
Haina sense. But story ya huyu mtu ilikuwa anasema aki wanaume wanapitia shida hapa nje. Muona waonangi hizi vitu. Anasema manzi yake alimwacha because of sexual insatisfaction.
Okay.
Akamove on na mwanaume mwingine, but when the other man left, she came back saying anampenda bado, they get back together. After wamerudiana, msichana bado hataki intimacy. Anataka once in forever. What should I do? Let Obinna answer that.
We. Dem alikuacha juu hauko na msatisfy.
I'm satisfied sexually.
Then amerudi juu na anakwambia.
I still love you. Ama kuna kitu msee anatoa.
So we can look at it differently. One, kuna kitu ulikuwa unampatia that hapati huko kwingine, so amerudi. Ama ameenda huko life ikamtandika akarudi. But we both know she's not back for the sex.
If she's not back for the sex, then hata his contribution is minute.
Yeah, she's not back for the sex. If she wants it once in a blue moon, she's just doing it to keep you there. But there's something else she's getting while she's there. Probably ana pali pa kubuoro. But mapenzi naye hakupendi, bro.
Nikiangalia makosa wanaume tunakuanga nazo sana kwa mapenzi, acha ni air two things. Ya kwanza, our Bible says women have brought down kings and nations.
Yep.
Women. But sasa tuongeze the growth of a man. Acha niongeze story yangu kibinafsi.
Okay.
When I was growing up, my first car, when I was 22 or 23, sasa ninunua gari yangu ya kwanza. Nilichukua loan, nilinunua gari ya 1.2 million deni, but the deposit ya kupeana to the showroom Was also a loan. Sasa hii ndio the real description of fake it. Unaona? Acha nikae vizuri. So I took a loan from Equity of 400,000. And then the loan, I took it to the showroom ya a Pakistani person called Rana in my town. Nikapeana ka deposit, akanipatia a car called Allion. So in return, I am serving two loans for one car. Siko unaona? Comfort is heavy. That's when young people wako hapa nje ati, "Oh, how did you make it in life?" It's called sacrifice. So nalipa loan ya Equity monthly na pia nalipa loan ya Rana because after nimempea 400 nimebaki na deni ingine ya 800. Alafu hiyo time I'm dating a corporate girl, very beautiful. Acha nimpatie jina Anet. Acha tutumie jina Anet because initial start with that. And sio ati she's way above my league, but her needs supersedes my comfort because nalipa installment ya Equity, how much was it? I think it was 35,000, and then ya gari 50. So then there is insurance and other things. So I overwork and nalipa hiyo, but then I have a girlfriend mwenye I have to support. And in this time, a guy in a suit like you here approached.
Surprise. We are always ready to help.
Yeah, right. A guy in a suit akakuja akamwambia, "You know, my wife is fat and unpleasant for the eye, and I want a woman who I can go to corporate meetings with, an eloquent corporate ladies." Unajuanga hizi masuti zenye wanavaa, hizi masuti corporate girls, unawajua? Where I can present in front of friends, nikienda hizi ma dinners, blah, blah, blah. And my wife, nimejaribu kumgroom into those things. Already her weight is off and hataki chochote. So akamwambia, "I'd like to marry you as a second wife, as a trophy wife, among other things." Ka ukijua the person that has been given this proposal is somebody I am with. So I have to choose. Nikamuulizanga, nataka ujue, how many years ago is this? 15 years ago. I think it's 15 years ago. Nikamuuliza, well, you say that this guy is hitting on you and sometimes he sends you upkeep. Anakutumia upkeep ya pesa ngapi? I had to ask. Akaniambia 50,000. 50,000 15 years ago.
That's a lot of money.
I am servicing a loan or you. But if I am able to match or do more for her, ataweza cancel this guy. Now this is where most men go wrong. Kama huyu mwenye ananiuliza ati she has come back. Because mimi nimejua it is beyond my capacity. But it can be my capacity if I forgo my loan and I impress the woman. Ni gani nalipa kwanza?
Ama you put yourself in more debt.
Hey, nini nipe loan ama ni battle the guy in the suit nipeane 50,000.
Ama you put yourself in more work.
Ah, nilimwachia bwana. Nilimwachia bwana. Nguvu ya mwanaume hapa nje, Obinna, ni kuachia mwingine. If you're put on battle with another person whose nguvu ni nini?
Wacha no.
Don't battle with these people. Waanze kupigana na mtu wa forex ama mtu wa KRA hapa nje. Why? Why? Mwachie. Sasa shida ya wanaume kama huyu mwenye amechukua msichana back ni you want to prove a point. Why? Corina anakuanga mgani kwanza? Wewe unaonaje? Mwanaume ako na pesa kushinda akiambia manzi yako ati nikuchukue ama ubaki na mtu wako, afu manzi yako akupatie chance ya unipe pesa ule mwanaume ananipea.
The fact that she even brings it to you just shows you where she is. Your woman, one, your woman will not allow another man to put her in that position if she cares about you. And if at all someone speaks that way, she will never bring it to your attention and should find a very nice way, swift way to clear from that person and move on like nothing has happened. And if at all she's to tell you, atakupia kama joke, kama story tu, ati imagine alikuwa ananiambia, "Ooh, what does it take me for?" Something like that towards her.
Even though nyuma ya hiyo joke pia
No, kuna reasons. Kuna ule anakwambia purely, kuna ule wa
but kuna nyuma ya joke pia ya hiyo 50,000 ingekuwa poa kushinda hii 1500.
yes, but kuna ule anakwambia in good faith. But kuna ule pia anakwambia akitaka u. So you never know. So them to the fact that amekaa chini akaenda hiyo stone akakana wewe bro, wewe songa ukiso. Haya, kuna swali hapa. Do you guys believe There is a systematic war to desensitize people from marriage?
Ha? Uliza swali tena.
Do you guys really believe there is a systematic war to desensitize people from marriage?
Nangoja jibu yako na nipeane yangu.
Okay, mine is a little bit complicated, but I'll not say marriage, I'll say family units. So, the powers that may be, they discovered that if they have families growing together, they cannot control and manipulate people as they would have wished. So what they did, they empowered women so to keep them working as well, to remove them from the home setup. Initially, homes that had a mother that was taking care of the home.
Your opinion on feminism?
Si wacha nimalize hii kwanza.
Ujibu hiyo kwanza ndio uendelee.
Sasa najibu aje? That's also a very long story. There is No no, no, I'm not a chauvinist.
No, it's yes or no. You are a male chauvinist or not? You believe in gender equality?
Yes. Feminism is good, but now toxic feminism is now the bad part.
You believe in gender equality?
Yeah.
You're living in a delusional world.
Okay. Si nimekwambia it's a long story. So wacha tumalize hii ndo tukuje tumenyane kwa hii.
Maliza hiyo. I'm not even interested in the rest if you believe in gender equality. Wewe unapinga Bible wewe. Hai.
Relax, relax. So now, hata sasa nilikuwa nasema nini? Oh, the family unit. So the only way you can get to control them is men go to work, women go to work, the children are raised by institutions set up by these powers that may be. So what you do, you make this woman feel like when she's moneyed ama empowered, she does not need the man. So the man becomes useless. So she no longer takes instructions from the man to run the family. So she has a mind of her own, the man has a mind of their own, and the kids are lost in between, and then they get controlled.
You just described gender equality.
Yes. So that is the way now you change the whole setup and confuse everything. So that is my answer from that question. So I will not say there's a systematic way to discredit marriage, but I'll say there's a systematic way to discredit family, because you can be a family without marriage. Marriage is an idea that was brought by...
Are you hoping to get married someday?
I don't hope to get married. It might happen. It's not in my focus. It might, it might not. I'm okay.
10, 1 out of 10?
1 out of 10 for what?
As in 50-50 ama?
50-50. It's 50-50. If it happens, okay.
Okay.
If it doesn't happen, okay. I'm not like I'm in need of marriage. No, I need to get no. But if I get someone that I'm in love with and I want to spend some time and spend some money on them,
The person you're dating right now, you're not in love with. You told me last time you were dating, like 2 weeks ago. You're not in love with them. Now that's me giving you questions that you're always giving people. You're thinking.
I'm thinking of a nice way to put it.
Don't.
So love for me happens differently. Sometimes it's love at first sight. Sometimes it's love that compounds, it builds. The more you hang with someone, the more you learn a few of their strengths, nini, you build it up. Okay. And then sometimes you meet someone, you just assume you're in love, kumbe you're in lust.
Let's talk about the person you're dating. Don't give us names.
At the moment.
Yes.
The moment am I?
Which love do you have with them?
See, we're building it.
You're building it.
Yeah.
Not at first sight.
No.
Leading to marriage?
Hmm?
Relationship, do you feel like it can be leading to marriage, the 50-50?
No, because feelings are not what you run a relationship with. That one you leave for women. For men, you run it through logic. You do mathematics.
So does she logically,
You sit down and do mathematics and you're like, okay, do I see my future with this person?
do you?
Nini? No, that one comes after time. You don't just meet someone and see your future with them.
Right now, let's say about right now.
No, you can't say right now.
Premature.
It's premature to make such a decision.
Na kuseti tu, sijui kama unaona.
Yes. No, iko tu sawa. Kwani mi sasa mi naogopa nani?
I like the arrogance. They should learn from you.
Bwana, saizi mi zile viboko nimechapwa hapa nje saizi.
You are the prize. You are the prize, remember.
Ikiwork, isipo work, we go.
You want to live, hakuna kukuchoma.
Anyway, wewe hujajibu hiyo swali kwanza, wewe umekimbia kwa maswali mingi, si
Swali ilikuwa gani? Hiyo ya there is no system to.
systematic
The only problem against that system is one, social media. It is the biggest thing that affects relationships and marriages right now. Experts say that Instagram and these social media things will take your wife. Social media will take your nice woman.
will make her realize what she's not getting.
Your social media will take your nice woman when you may breed vizuri with such culture from the family and it will change her. The DM will change her, the comments will change her. Itakuwa addictive. Hiyo venye looking good, oh my God, super hot. Kama huyo ana stupid comment. Ana smile ka Yesu.
Sasa tusismile ka Yesu.
Hakuna kusmile kama Yesu man. So huyu msichana innocent na alikuwa na roho mzuri. Social media will take her and convert her into a hoe.
Aya. Now let's come back to your question. What's your take on feminism?
Man against women. Man is the leader of the house.
So you are a chauvinist.
I'm a male chauvinist. Did I stutter?
We.
Did I stutter? I believe that man is ahead of women. I believe in the supernatural power yenye Mungu amesema it is your duty as a man. Alafu acha nijishikilie kidogo because sijui kama niseme. Acha niseme shida yao.
Sema ulishaharibu last week, saa wewe haribu tu.
Ah, nishaharibu. As they describe is
Sema choma kabisa.
shida yao bana.
Watakucancel wapi kwa club? Hauna YouTube channel.
Sina YouTube channel, alafu bado pombe yangu ni take away.
Pombe yako ni take away.
If you look at it in a religion and how the world works, mwanamke, before I explain it, before I say it, wacha ni mwanamke ni kiumbe duni. Yes, that's the statement.
Oh wow.
That means that they are a weaker gender. Now I've said it in English.
But duni is a
That is the word that is used to say a weaker gender. Sema weaker gender in Kiswahili.
hapana. Wacha ni Google duni in English. Yeah, that is a very bad word.
That is the that's the word they use.
Duni is minute.
Weaker gender.
Aya, duni.
Aya, ni translate weaker gender.
Duni Swahili translation.
Ni translate.
Translation into English. Inferior. See, minute, inferior. It's not, I always say weaker gender.
Yes, sawa, inferior.
Take that back.
Sawa, I'm not taking it.
That's a bad word.
Now I'm using that word. Now let me continue with my description. You asked me a question.
But this is a bad word.
Should I give you the answer?
How can you say that a woman is inferior?
Comparison to man to woman.
No, that's a bad example, Ciggie. Hiyo ya hii hapana. No.
I will catch too, but sasa, are you going to let me explain?
Ah, hii nayo. Okay, so explain.
So I can use weaker gender.
Weaker gender is better, but use is.
Okay, let me use weaker gender. So let me use weaker gender. In comparison, in terms of masculine and other aspects, achana brain, I have met intellectual women. Wanawake nimekutana nao wenye wako na akili sana.
I wanted to say that, yeah.
Even in my class, there are women who are way ahead of me and other men. So kwa akili wako sawa. But I'm talking about in a physical aspect, in a muscle aspect.
So masculinity.
Yo, they are a weaker gender. Duni hiyo yenye una cash ama inferior to men. Usiku wewe na wewe msichana wako mwenye hutaki kuoa, saa zile usiku yenye kuna kelele nje ya nyumba, wewe utamwambia aende nje uangalie ama aende atakwambia?
Kwani unaishi wapi huko?
Tuseme tu in case unaishi penye ule msee wa Ruiru anaishi.
Oh.
Wewe utamwambia enda ama enda atakwambia?
Okay.
Siende atakwambia uende. Wewe huwezi mwambia ati babe, sikia, wewe enda ucheck.
But some do. Imagine Chali Conjestina.
Some do, but you ask me for my belief.
But there are some women who are also just physically muscular and stronger than their men.
Is that your type? Because it's not mine.
And we were not talking about type. We're just describing people.
Then I just asked, is it? Would you take a woman who's physically masculine than you?
No, I like my women soft and mellow.
Very very soft and teddy. Inaitwa cartilage. You know the meaning of cartilage? Soft bone.
Huyu jamaa amewaka, si ndio?
Ah, mimi sijawaka, na explain tu kitu umesema.
Unarukaruka story, unatoka China, sahii tuko South America.
Nimekwambia I believe in non-gender equality.
Haya. Let's Google. Umesema you are a chauvinist.
Male chauvinist.
Chauve. Andika chauvinist.
Sijui mbona hiyo dictionary naona itaenda kunipiga vita.
A chauvinist is a person who holds an aggressive, unreasoning belief that their own group, nation, race, or gender is superior to all others.
Mimi nilikuwa naongea juu ya gender, achana na race.
Si gender iko hapo. So acha nisome na gender. A chauvinist is a person who holds an aggressive and reasoning belief that their own gender is superior to all others.
Punchline.
Hiyo ni wewe. Okay. Gender, male, chauvinism. Someone, usually a man, who believes that men are naturally smarter, more capable, or more important than women. So you believe that men are more important than women.
Kwa importance na smarter ndio nimetoa. Nikasema I've met a lot. In fact, people who even introduced me to religion was a woman.
Okay.
I've met smart women. So kwa smarter
So chauvinism yako ina fall wapi?
masculinity.
Au kwa masculinity?
Yeah, hapo physically.
Then usiseme, but useme you're a chauvinist then.
Then what is the word I'm supposed to use?
Just say you believe that men are physically, don't bracket, because chauvinism is the blanket, it completes all of them.
Sio physically peke yake, pia authority. Pia authority.
Haya. Feminism.
You are a feminist wewe kwanza. Now that you said it.
Haya. Cha tulete meaning yake. Surely. Sasa tukifika kwa feminism ndio sasa simu ina hang. Hai. Cha tuangalie kwa ingine. So toxic, me I told you, feminism is an okay thing to me. Toxic feminism is the bad thing. Wewe umesema feminism.
There is feminism and toxic feminicity.
Yeah, toxic feminism iko. Sasa ndo masimu zote zinafanya lile jambo. Akiwale hata hii imekataa. Acha tuangalie huku.
Tumia bundles.
Feminism. Haya. Feminism is a collection of social and political movements and ideas. Its main goal is to gain equal rights, power, and choices for both women and men in public and private life. It works to stop unfair treatment based on gender. How is that a bad thing?
It's a bad thing because there are certain jobs outside here yenye wanawake cannot apply for. A lot of jobs.
Why don't you give them that choice?
They cannot go for it.
Why don't you give them that choice?
If they're given, they go for it. Are they existing?
Mm-mm. Why don't you give them?
Tuanze tena Kiwasco tu kwanza in terms of sewage and other things, crude oil and other things, they cannot go for it.
This is what I believe, eh? Freedom of rights and freedom of expression and movement. People have their right mind to make decisions. Let them experience it.
Hata sidhani ati wananyimwa. I think it's open. They just don't go for it themselves.
No, we're talking about you. We're not talking about them. We're talking about, I've just asked you, you said you are against feminism, and I've just read what it means. And I'm asking you, how is it?
Toxic feminism.
Thank you. So unaona sasa ni venye haukuwa umejua now.
Aya. Hey. Kwa sababu pia hata I don't even have an issue against female soldiers.
Haya.
I think some of them are hot.
So, wow. So now, let me bring you back to now what I was saying. I'm against toxic feminism. What is toxic feminism? So hapa anasema, the term toxic feminism is not an official academic concept, but rather a colloquial phrase used to describe extremist, exclusionary, or weaponized behaviors occasionally found within feminist movements. So unaona venye watu wanasemanga Ruto si mubaya, ni watu wanamsurround. So feminist si wabaya, ni kuna watu wanawasurround wenye kuna toxic feminism. Wale wa we are better than men, men are useless, men are this, I can do what a man can do, I can do better.
Acha nijiphrase in one statement.
Okay?
I am against gender equality. That's the only problem I have. Hizo majina mingi, sijui feminism, sijui chauvinism, sijui gender equality tu ndio niko na shida nayo.
Aya, tunakuja hapo. Sikia, wacha nikumalizie toxic feminism because there are also some women who are in it but they don't know what it means. So, it often describes interpretations of feminism that promote hatred of men. So toxic feminism ni hiyo. Hatred of men
You don't need a man when you have money.
is known as misandry. Exclude certain groups or pressure women to Rigid new expectations. Sasa ndo sasa tunakuanga na zile vitu wanasema about men and women are like, if a man cannot do this, nini, these men are useless, if you die, you don't need a man, da, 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 da. Sasa inakuwa toxic. And then I put men into a group. Now men are fighting to be heard and to be seen, and now they're fighting with the women. So we are fighting against each other instead of working together. So that is what I was telling you. It was built by institutions to separate family unit. So the woman feels she's so important, she does not need the man. And the man huko anasema, huu ni kichwa ngumu, haya, mi sitaki. So huu ni chauvinist. Me, I'm superior, you can't tell me nothing.
Would you take submission or not? Would you prefer submission?
Of course, every man would prefer submission. Who would not prefer submission?
Then you don't have gender equality.
Preference and what I have is two different things. For example, I would prefer to have soda now, but I don't have it.
So you would wait, wait, Obinna kwanza. Ah, ngoja Obinna. You can't have your cake and eat it.
Okay.
You believe in gender equality, but also you would want submission. Those things don't work hand in hand.
I'm looking for a very good example to give you. I believe that kila mtu anaweza panda mat, si ndio? But nikipanda nataka nikae mbele. Does that mean that I hate the matatu or the driver or the passengers in it?
So what happens usipokaa mbele?
I just want comfort. I just want comfort.
What happens usipokaa mbele?
So, no.
Utapanda matatu ama utaenda mahali unaenda?
Yeah, it's a decision you make. Either usipande matatu ungoje mpaka ile time utakaa mbele ndo uende. It's the same thing.
It clashes.
Equality sawa, but now me I prefer.
You have to go where you're going. Unaenda Thika.
No.
So utaenda Thika because ukae mbele.
Ciggie, it's preferential. I can get in a matatu. I don't mind people getting a matatu, but me I just want to sit at the front. So kwanza mi nataka hapo kwa mlango nipige kale kasambusa.
Na usipokaa mbele.
Sasa sipandi hiyo, sina ngoja the next. You'll always get the next. So unakuwa kwanza kwa line.
So that's the next woman.
It's just called, yes. So huyu si submissive, but I don't mind you not being submissive, just not here.
So
So me, I'll wait for a submissive one for me.
the submission.
Preference, Ciggie.
Ah, una.
Preference. Umeingia kwa hoteli, napenda nyama, but mi na prefer nyama choma.
Wow, okay. Why would your preference be? Why would your preference be submission?
Why do I need a reason for that? See, it's just preference.
No, it's male. You said nitumie hiyo jina.
Ciggie, you're forcing it to be what it is not.
But you like submission.
That's what I prefer. I prefer not submission.
That's what you prefer. Would you settle for less?
I prefer what is less.
Would you settle for less? No submission.
I would not, because I've tried it before and it didn't work. I've tried it.
You just delivered my point home.
My story is in the public domain. So I tried that thing that you're saying. Nilijaribu kuingia kwa matu huko nyuma, nikafinyana na watu, nikakalishwa kwa sambusa. Nikasema, hey, next time matatu inakuja, mimi ndakaa mbele. Kama sikai mbele, sipandi kwa hiyo matatu. So either nibaki kwa stage ama nitembee niende kwa next town pole pole, ama ningoje matatu yenye ndakaa mbele. Ama niorder Uber ama Bolt. So ni mi peke yangu passenger hapo ndani. It's called preference. It does not mean I have an issue with other people in the matatu. So we have men wenye wanapenda kukaliwa, they don't like submission. Whatever tickles their fancy. I'll not sit down and be the judge and say, you know, this is a bad woman.
Like your friend, there's a friend of yours alikuja hapa akasema yeye amekaliwa.
Exactly. Ni bolo. Sema tu bolo. That's what he prefers. So I'll not sit here and say, you know what? Uh-uh. That's his preference. Mimi, sasa mimi sitaki kukaliwa. So I look for someone mwenye hata nikalia tutakaa chini to discuss maneno. But pia mimi sitaki kukalia mzee.
Mimi pia sitaki kukaliwa.
Wewe unataka kukaliana. We by the look of things, wewe unapenda my word is law. Nikisema left, left.
Punchline.
Si unaona? But now that's not me. I don't prefer that. Me, I prefer we talk. If we talk and you don't do as we agreed, me,
Me, I prefer sometimes we don't talk.
Your word is law.
I give the law.
There you go. Preference. Would you want a woman to be powerful than you?
No.
Earn more than you?
I will not mind. Even powerful than me, I would not mind. Now it comes when they talk to me in a condescending way. That's all for me, by the way.
Oh.
Richer, powerful, earning more, it's all okay. Sa shida is when in an argument sasa unakumbushwa.
Question from Caspin. If you had to choose between being deeply loved by someone you truly love or deeply loving someone who will never love you back.
Number one.
Kwani huyu jamaa?
Kwani huyu jamaa?
Guys, do you even listen before you type the questions? Like really?
I think ana project shida zake.
Yeah, huyu ni kama anaongea story yake ati.
Ni yeye ndiye ana
If you had to choose between being deeply loved by someone you don't, oh, nimesoma vibaya.
Umesoma vibaya. Aha.
Niliskip your don't. Nimeiona sasa. If you had to choose, idhi kanye hawa, come back here. If you had to choose between being deeply loved by someone you don't truly love or deeply loving someone who will never love you back. Oh, now that one changes everything. Which one will you choose and why?
Unajua ya kwanza,
Choose the one who loves you.
Unajua, sasa shida ni huyu mwenye anakulove, anakuirritate. Na mapenzi. Ah! Simu mingi. Nini?
Ni annoying. Aki, so true.
Unashika simu, umesoma text yangu, text gani?
It's so true. Sina respond. Niko Obinna Show Live. Ni nini wewe? So, hey.
Baby, I just wanted to know what you want to eat before you sleep. I don't want to eat.
Imagine. Yeah.
I was just confirming. What about tomorrow morning?
Akiwo, yeah.
Sasa huyu mwenye unapenda, you will sleep hungry.
Bana mwenye anakupenda unamtext bana, unamwhatsapp hey, hey, hi, unampiga tu ashiki, unakaa kidogo unasema labda anaoga, labda anaoga. Unamwekea excuses.
Labda kuna baba yake.
Unampiga tena akishika, ni nini? No, I was just checking. Are you okay? Yes, I'm okay. Ni nini unanisumbua? No, I just wanted to check WhatsApp. I will check it.
Na hiyo kelele ni ya nini? Why are you asking me questions? Sorry, sorry, I didn't mean to invade your privacy.
Unasikia kimwanaume huko unamuuliza uko na nani? Why is your business? No, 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 it's okay. I just wanted to find out kama uko na mabrothers wako.
If you feel safe. Huyu kijana inamfanyikia, tumuonee huruma.
Akiwa inamfanyikia pole bro.
Hata tujamjibu, hebu mjibu.
Hata mimi nimekuwa hapo, chukua huyo mwenye anakuirritate juu hiyo hata kufanyia madharau. Ukitafuta mwenye unapenda kuliko mwenye anakupenda, madharau na character development. Kuna gaidi amekuwa hapa kwa show leo, demu yake alimwambia anaenda kutembelea boys. Gaidi akachukua rat and rat akakunywa na anataka kuua dem pia. Tumepiga demu yake, demu yake akasema huyu mzee alikuwa anataka kumuua. Na amekuja hapa amesema tu venye yeye alikuwa anakunywa tu rat rat, oh nini nini.
Yeye ndio aende.
Yeah, amekuja yani yeye ndo victim venye amekuja alikuwa victim. But tumemaliza simu tukapata kumbe ndo perpetrator.
So aende huyo mwenye ama asiende hao wote.
Tafuta dem anakupenda ama mwanaume anakupenda.
Ah, huyu ni mwanaume ameuliza.
Huyu ni mwanaume ameuliza.
So yeye atafute dem anampenda.
Endea huyu dem mwenye anakupenda bro.
Yeye atamuuliza.
She will be a darling to you. She'll make it easy. And you learn to love her with time. If you give it time, you learn to love her. You might not love her the way you love the other one, but then that affection that our mothers develop for our fathers. Most of our mothers were brought to our fathers. Hey, huyu ni mtu wako, boom. Then akaendelea, hey, nikapenda tu baba yako, si tumeishi tu. Yeah. Thank you.
Love comes number 4 huko.
Thank you. Love is not enough to keep a relationship. But if you want peace, endea mwenye amekupenda. Huyu mwenye umependa, guy, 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 guy.
Utaona mama yako.
Ni maji tu unaongezwa saa zote.
Utakuwa unafungua unaona tu Habano Syndicate.
Eh? Haya. Should you marry club women? Si Ciggie alishajibu hii na Ciggie ameshindanga kijibu hii. Should you marry mademu anapenda ku club?
Ciggie alishajibu hii story. Mnajua tu. Kama unataka kuwekwa kwa maji full time na unataka kufanya DNA ya mtoto mmoja mara tatu. Niliona Syndicate unakula cake tu. Inatolewa kwa mdomo na mdomo.
Ciggie, what's your point? Yaani mimi kukuwa na Vera imekuuma?
Hakuna, mimi nilikuwa ninakutengenezea time ya kuscroll video.
No, maswali wanauliza hapa, maswali zingine zenye
Inaniuma aje, mimi sikulangi cake.
ziko chini. Hakuwa na keki ilikuwa pale.
Nashangaa nilikuwa na yeye the previous day na kukuwa na cake. Hawa watu wako wamejipanga.
Ni venye haukuwa na nani? Haukuwa na Vera. Wanauliza if you are in a relationship.
If?
You are in a relationship.
Yes.
Wanauliza if you love her.
Yes. But bado tunafightia hizo rights zangu. She sometimes forgets who's boss. I can't be any more clearer.
We.
Ciggie. Ati, does long distance relationship lead to marriage?
No. Marriage ya kuibiana na kudanganyana tu. But hiyo long distance relationship ikikuwa na funds ya kutosha. Unajua long distance relationship is so expensive. Most of these people don't even meet each other because of tickets, ticket pricings, blah blah blah. But kama mna hizo shida za pesa, you can visit each other.
Unajua long pia nategemea ni long wapi. Unajua kuna mtu long yake ni Rongai na mwingine ako Ruiru, mwingine long yake Nairobi Kisumu, mwingine long yake ni Kisii.
Ama Ruiru Kileleshwa.
Mwingine tu hata ni tu hapa Ngara na Kile, hiyo pia ni long.
Long distance.
Zile mimi siwezi kam Kile, mimi sina hiyo pesa hiyo nduthi.
Kisii Nairobi.
Kisii. Yeah.
Sijui mbona unajua mbona nimekupoint. Na wanaiba fare.
Yeah.
Eh, noma.
Yeah. Haya. So hiyo sahau. Submission is a cultural construct rather than a universal law of nature. It can't hold against the unpredictable happenings of global events like wars and economic depressions.
Who are fighting those wars? We are not in the government.
Mzee anasema sasa
Sasa sisi tuko na political agenda.
dem yako ache kuwa submissive because kuna war, kuna vita Strait of Hormuz.
Because Russia inapigana na ile country ingine ni gani? Ukraine.
I think submission depends on a few factors. How the woman is raised, the exposure the woman has, the friends and the external forces that she has, the type of man that you are, because let's agree there are some men that are also not worth submitting to. And then now, vitu kama pombe, da, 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 that are also there.
But you know submission works the other way, reverse. If the man is the one who's submissive and the woman is authoritative and they are comfortable that way, that also works.
It can still work. Yeah, it depends. It depends. That's why I said, so submission works on different. So kuna wale waliraisiwa akiona submission is what works. Kuna wale aliambiwa it doesn't work. Akaona mamake na babake, kuna mwingine pia akaona mamake na babake asema now this is what I want. Aya, kuna hii yenye what they're exposed to. Kuna ingine they've been exposed to life so much. Kama sasa dem akienda place kama majuu ama the modern woman right now akirudi na umwambia unataka akupike design wale mademo ushago alikuwa anapika kitambo nini, atakuwa zile really umeingia kwa home nini, ametoka job, amekwambia mi nimetoka job nini nini, si auntie apike, kwani auntie akipika utakula? But now the others who understand when they cook for their man, there's a connection that happens.
Is there?
Lakini yeah, me I know there's some corporate ladies.
Yourself. If you cooked for, you connect more.
Yeah, even yeah. Me, I love my woman's food more than the house manager's food.
Oh.
And there are some women, once they just cook and they serve you, aone ukikula peke yako zile we, I love when you enjoy it, it makes them feel more. And there are some that don't even care.
Nimeipikiwa alafu anakaa hivi.
Si ndio hiyo?
Kuni sitaki hiyo story.
Yeah, sasa unaona sasa we ni different sasa. Now mi napenda sasa.
Eh.
Kwanza amepikia ananiambia yes, alafu kuna ule mwenye amejua food umependa, kama anakwambia I've made you a special nini whatever.
Unapenda anataka kuangalia venye una digest.
Unafika hapo anakuserve.
That is so old school and nice. There are still those.
There are still those ones, yes. There are some that even call you and tell you ni aje. By the way, yesterday my ex called me. Akaniambia
Pull up, pull up, pull up, pull up.
acha nikupatie usome. Ni yesterday. Ilikuwa hiyo siku nilikuwa na Vera nini.
Syndicate. Eh, nimetumia hizo video nimechoka.
Alinitext.
Eh. Watu Obinna anakulanga cake na hizi tafuna peke yake.
Ah.
Leta tu nisome tu. Nitaedit out part mbaya.
So, we sitakupatia ushike na usisome jina. Wacha hata nifunike hivi.
Sasa sitasoma jina, just trust me.
Soma tu hapa.
Huyu ndio unafaa kuto trust.
We soma tu hapo.
Call me urgently. Hi, how are you? Ukimaliza shoot utanipitia. My bulb is not working, the bedroom one.
Ngoja.
Need you to help me fix it. Ah, imeishia hapo.
Ah, hiyo achana na hiyo story. So now, so kuna hiyo alafu hiyo nyingine nimeachana nayo. So, what was the basis of this conversation?
Yeah, so later ilikuwa so unaona kama hiyo story, oh, da da da, so kuna wale so later akasema, "Oh, just come, I wanna cook for you, your specialty, da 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 da, whatever, whatever, whatever."
Hey, Bible. Hey.
And now if you fall for that trap, because ameshajua huyu nikimpikia ile food amependa nini.
Atakuja mbio.
Yes, but sasa kuna wale wenye them they don't care. The same way there's a lady you prefers mukienda kwa bed mupige story, akuuliza how your day was, whatever, you cuddle. Kuna ule yeye akea, yeye akifika analala side ingine ameenda. Kuna ule anakea asubuhi ukiamka amekupiga nguo pasi, amekuweka nguo, anakwambia, "Vaa hii, you always look good in this."
The fact that nimecheka hivi,
Kuna ule wewe vaa vile unataka.
kwa venye nimecheka hivi hata sijui kama niseme, acha tu niseme tu. Nimeikuwa na mtu ananiambia, "I don't like it when you bathe after."
Yeah.
I want us to cuddle for an hour or two or three. Ah,
Na uchafu. Si nioge alafu ni come to cuddle.
anasema immediately usitoke.
No, but pia ukiruka immediately pia we ni weird.
Weird aje bana, immediately bana.
Hii, kwani ni nini?
Immediately bana.
Ni ashawo business.
Ah, immediately bana.
No, kani mtu wako unakuwa umempenda, ukinini after like 5 10 minutes kidogo unaweza black out kitu kaa 30 minutes.
10 minutes ni mingi.
Kuna ile kuzima pia unaweza zima alafu unaamuka unaoga alafu ndio sasa una, lakini we immediately juu we kwani ulalangi kwako?
Hakuna kuzima. 30
Mzee anamaliza na trouser.
30 seconds. 30.
Unaenda, eh?
Wapi towel? Wapi towel?
So unaona hata juu towel iko wapi? Huyu jamaa kwangi kwake.
Hapana, si haiko mali na kwangwa.
Yeah. So anyway, the same I was saying, so women are different. There are those that see submission differently. There are those who see submission as slavery, but there are those who see it as empowerment. And there are women who don't know that they'll get more from a man by being submissive than being controlling. And there are also men who don't know that they'll get more from their women by being sweet and kind than being controlling.
There are a lot of powerful women out here who are submissive.
I'm not doubting that. I'm just saying there are some who like it, there are some who don't like it, but whatever ticks their fancy.
Sasa kitu
Yeah.
I think wanafaa wa sit down wa define submission according to wao wawili.
Exactly. I actually agree with him. So in whatever relationship you are in, this is what Onesimus is saying. You and your person need to sit down and define what submission is, if that is what works for you guys.
Ask me the question.
What is submission?
At any point, I can override your answer.
Hey.
Clear as day.
Wait, and you call me toxic? Yo!
Clear as day.
You is toxic.
It's okay. We can share ideas. We can do things, blah, blah.
But at any given point,
But at the end of the day, if we do not agree on something, my law can override your answer.
you follow the follow.
That's it.
Hey.
Yours can't overrule mine. Yes, kwa ati yako ndio override mine. It's the other way around. If we will do 50 years together or 100, not teeth.
Maggie, unasikiaje hiyo story? Cynthia, unasikiaje hiyo story?
Ndio kwa sababu mko single, mnavaa suti za workmates. That was very direct, huh?
We, mpaka kablo homa.
Mama.
Ati wanasema pati unapenda wanaume, that is why una criticizing you wanawake so harshly.
Mimi napenda wanaume. Ukiniwekea chakula hapa, my favorite food.
Naweke nyang'anya hapa.
Na uniweke?
Nyang'anya. Nimekujua watu nataka kutumia hapa wewe.
Ushajua. I'll go hungry on one side. One meal only. That's how. But Nisha, we've always just said how women run this world, bwana.
No, it's okay. Kuna wale wata understand venye wanataka understand. So hii swali next, tushaitackling mara nyingi sana. Scotty Max, should your girl have a male friend? You know the answer. Hata wewe usijisumbue. You know the answer. Yeah. If one person feels like they are putting in more effort than the other, how should they handle it? Discuss with the other person.
Discuss with the other person, and if they don't do anything about it, that's your answer.
Yeah. Step. Yeah. Just tell them, babe, I feel like I'm always, I need you to meet me.
The basis of every relationship
Yeah, communication.
is based on their reaction to your distress. If they do anything against kitu umesema inakupatia discomfort, lakini kama jijazie tu.
Yeah.
Uliza tu, uliza tu.
No, nataka kuisema, but I'm about to use a very bad word. So guys, sorry. But it is the appropriate word for this answer.
Hii interview uko careful sana.
Charles Ondieki.
Hey.
Yeah, Charles Ondieki. I have a girlfriend, but my friends hate her. Wait, wait. I have a girlfriend, but my friends hate her because she's always there for me. What should I do? Because I love her and she loves me too.
That's not why she's always there for him. Huyu mtu hatupati story yote. Isome tu yote.
Ciggie, ni hivyo tu, just sometimes, Ciggie, just take it the way it is.
Isome, isome. It's not the way it is.
Usikue, unajua Biblia hauwezi soma venye iko.
It's not the way it is. He has a problem and he's sugarcoating his problems to get an answer. Umeona watu wanaenda kwa hospitali na STI wanaanza kumwambia tumbo inaniuma. Mwambie shida yako akutibu.
Many gonorrhea. I have a girlfriend. So this one we're going to answer it based on how it's written it, Ciggie. I have a girlfriend, but my friends hate her because she's always there for me. What should I do? Because I love her and she loves me too. Charles Ondieki, chukua answer yangu, usisikia Ciggie. Fuck your friends.
Charles Ondieki, unajua Obinna atakwambia vitu nataka kusikia. Hiyo swali ilikuwa mwambie a text tena aulize hiyo swali kani ya Obinna ama yangu, mimi nimjibu ukweli.
Forget about them. Charles Ondieki, are you dating your friends?
Achana hiyo story si mbaya.
If you love your woman and she loves you and your friends don't like her, so
Kwanza ukiona venye Charles Ondieki ameandika ati "I love her and she loves me too." Bana.
Ciggie.
Aseme kama hiyo swali ilikuwa yangu ama yako. Don't mislead this person.
Aya, Charles Ondieki, andika kama hiyo swali ni yake ama yangu.
Hey.
Eugene Otieno, question. Would you marry a lady who is ready to be a
Hebu ngoja kwanza. Wewe umesikia ati Obinna, why would I have a problem with your girlfriend if she's there for you?
Okay, ukiweka hivyo. No. You know why? Because now you don't have time for me. There are friends who are like that.
No.
Yep. There are friends who, if you are...
Same gender.
Yes. There are friends who, even girlfriends. There are girlfriends who organize and make you and your person mwachane because you don't have time for them. And there are also male friends who do the same thing. When you have a girlfriend, it will give your girlfriend so much time. Wanaanza kukuchukia, wanachukia demu yako, ama wanapanga mnawachana ndio urudi kwa mbogi.
Venye ameisema, it sounds like the girlfriend ndio anampea much time. The girlfriend is there for him.
Yes. See now, yeah, now my friends, because now probably used to depend on the friends, and the friends use, you know, friends are also very manipulative and they take advantage of people.
Comes through for him.
And for example, kama kuna maziwa na dem yako all the time sana anachukua time yako, so you spend time na maboys wako, so they're not getting your money.
I know of some.
Wanasema huu dem alikuja kwa ubeshte yetu.
Kwanza money ikikuwa involved, wataketa msichana wako manzi boyfriend hayuko.
Same as family. You marry a good woman and you stop wasting money on your family.
For family, they will destroy it.
Your family destroy the marriage, so you go back to spending your money on them, especially your mother and your sisters.
Punchline.
I like the way you say punchline. Nikidunga point. Eugene Otieno, question: would you marry a lady who is ready to be a wife or who is trying to be equal like you? See, you know the answer.
How can you try to be both?
But you know the answer. No, amejua jibu.
Oh, amesema it's the same lady ama it's different ladies?
It's there. Eugene Otieno, question: would you marry a lady who is ready to be a wife or who is trying to be equal like you?
Those are two different women.
Yeah, they are two different women, but one is ready to be a wife, the other one is trying to be equal like you. Eugene, you have the answer.
Self answer.
You have an answer. Ni nini wewe?
You marry that one until she feels like she wants to be equal like you.
The heads. What matters more in a relationship? Being loved, being understood, or being respected? And can you have a healthy relationship if one of the three is missing? I go first or you go first?
You go first.
Being respected. And yes, you can have a healthy relationship if one of the three is missing. She can not love you, but if she respects you and understands you, adios amigos.
Hata hiyo love ikae.
Because if she loves you and she does not respect you, you are cooked.
Utakuwa content creator.
If she also loves you and she does not understand you, then she will not respect you. But if she respects you, even if she doesn't love or understand you, atakuwa anasema, mzee amesema saa 2 kwa nyumba. Mzee amependanga hivi, apendi nikiongea na shopkeeper for more than quarter nini. We agreed?
So should I go? Love comes number 4 huko mwisho.
Love haiko hata hapo ya.
Huko hapa tuongeze 6. Respect comes number 1, 2, 3, 4.
Yes.
Wewe uko tu hiyo side yangu yenye nimesema ya inequality. Uko tu hapo tu.
Okay, if that's the way you put it.
But to proceed to
My girlfriend is in Nairobi, I'm in Mombasa. I love her so much, but she caught me with my ex-girlfriend and she's wanting to quit the relationship and I don't want to.
Acha hapo.
How can I make her stay? Eddie Ouma, you are an idiot.
You go first or I go first?
Mi shamalizana na yeye.
Acha nimjibu.
Huyu ameharibu ndoa yake.
First, hiyo imeharibika, alafu kitu ya pili, she's going to retaliate with the full force of the army forces.
Yeah. Ni kiboko inakuja.
Inakuja akikusamea umchukue, utaona mama yako na she'll be smiling while you're carrying candles.
Yeah. Yeah.
Quit while ahead, as gamblers say.
Son, you got to know when to hold up. Alafu
Know when to fall,
know when to walk away, know when to run.
know when to run.
You never count your money while sitting at the table.
Count your money when you're sitting at the table.
There'll be time enough for counting when the deal is done.
Ndio hiyo, achana na huu mapema mapema.
We umeshashikwa na ex wako, unataka nini hapa ati she's trying to quit and you don't want to, you don't want to as who?
Ama next time usishikwe.
Si wewe ndio ulienda kwa ex, eh.
Next time asishikwe. Next time asishikwe.
Ukishashikwa kwisha, you are the one who went to your ex. Dapa, kuna Fanta Orange iko mahali. Huyu mnamwongeza tu pombe, mimi hata mnipatie kitu ya kunywa. Sasa
Acha
Kumbe
na ka Fanta hapo.
nikupange.
lakini wewe ukunywangi pombe.
Nataka Fanta. Si Fanta Orange.
Hata tukikuwekea, acha tu.
Bro, nimepewa hata do. Wameshindwa. We.
Alafu nimegundua timu yako mingi haikunywi pombe.
By the majority walevi hapa ni wawili tu, Ndapa na mtumishi. Okay, na Korir. Yeah, Ndapa na mtumishi. Korir hayuko huko.
Ako huko nampati
By the only two people drink here, si ndio? Ni Dapa na mtumishi, si ndio?
hata huyu tunaenda kuwa na yeye after hii. Tulikuwa shapiga hesabu.
Korir unapiga kidogo?
Eh, anapiga.
Korir hakunywangi.
Yeah, so mimi muongo because the most arrogant man has just decided to lie for the first time. Punchline. Noma. Pole nimekuchomea. Si ati utafutwa kazi.
Ni maisha ni yako. Okay. Ati so Obinna, you are saying that your wife can be more authoritative than you? No.
Preference. You would like to sit at the front.
Nope. Yeah, exactly. I already gave an example for that one and I gave my preference of the person that I want to spend the rest of my life with. But mimi si kama huyu ati I'll override her decision as we discuss and we conclude with the most logical answer.
I saw something interesting. I saw something interesting kwa internet yenye mtu aliuliza, would you let your woman go to a Chris Brown or Usher Raymond concert?
Yes, I would.
Alafu, huh?
Yes, I would.
Why?
Because Chris Brown ain't gonna see her.
Huyo umeongea matope. Umechomea huyo.
No, listen. Chris Brown ako kwa stage, ana perform.
Ah. Hey.
Dem yangu ako kwa audience, ako kwa audience anapiga nduru.
Na msichana amenunua $200 ticket. Eh. Aya, aya, unaweza kubali apande stage.
How does that change anything? Ah, hell no. Akipanda tu stage sasa siabaki tu hapo because upanda stage vile tunafanyiwa pale. Wacha ya fantasize from the audience, lakini amepanda na ekewa zile wacha Chris Brown, kuna ya Usher ni mbaya.
Cherry. Cherry.
Ya Usher ni mbaya, ile kacheri anaweka anamwekea hivi, alafu anasonga karibu na alafu ako
Siku hizi wanakuja mpaka na kitanda kwa stage.
we.
So umsa alijibu hii swali vizuri, alisema hiyo jina let ni mbaya. Nitamwambia tu I am not comfortable. A woman I am seriously in a relationship with kwenda vitu kama hizi. But akiamua aende, akirudi nyumbani apate mlango haifunguki, watchman amemwambia wewe ni nani, ajijazie, sikumlazimisha, sikumfukuza.
Okay.
I let her know. Escape part. The law. And she went against it.
Okay, that's the law.
Umesikia hiyo part ya the law?
Nimekupata.
Good boy.
Unajua hii inamaanisha tu you are insecure of yourself and you're not sure of.
Yeah, because Obinna is not insecure of Chris Brown and Usher Raymond after he said haezi kubali apande stage.
No, siwezi kubali hapana stage because sasa hapo mambo itachemuka.
Because why?
That one has nothing to do with insecurity. That has everything to do with protecting your woman. You know,
Though there's a woman mwenye alikataa hizo vitu.
yeah, but now let me bring this part about protection. Now, this is for the women. There's a couple of things your man will tell you not to do, not because they don't trust you, but because they don't trust this gender. And
Kwani she is not in participatory?
they're trying to protect you.
Hawako kwa participation?
We know that women are weaker beings.
And they're emotional beings.
Say that louder.
Okay? So they can be easily
Unajua nikisema hizi vitu it sounds bad, lakini wewe ukisema, but we're saying the same things.
No, venye wewe unaisema, venye unaiput. I know, but the way you're putting it is
I forgot.
Ni kama huyo jamaa niliminterview kwa interview akasema amechukia watoto instead of angesema "I don't prefer children" ama "I don't prefer having children." It's kama unasema mi nimechukia githeri. Ah ah, sema mi sipendi githeri. Same thing. But the way you're phrasing it. So, umechukia githeri, yeah.
And the sensitive Kenyans online.
So, mi sipendi githeri. Kwa nini? Unajua kusema usipendi githeri at least kuna
And the sensitive Kenyans online.
Yeah.
Huh?
And then Kenyans are also very sensitive anyway. So when a woman is in a certain position, you know a few things will happen. For example, my woman has gone clubbing with Ciggie, okay? And her friends.
I'm already smiling.
And her friends are Ciggie's fans. She's not a Ciggie fan. She does not even know Ciggie, okay? They are sitting in the club. Ciggie, of course, has his friends, has Obinna, da, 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 examples. So they're drinking, drinking, shot, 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 shots. One drink, two drink, three drink. By the time it gets to the fifth one, the way the friends are behaving, it might move her to also start feeling, ah, kumbe it's an okay thing because other people are kusuguliaring.
Other people are doing it, huh?
Yo kusugua, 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 one thing leads to the another, nini nini, kidogo ameshika muscles za Ciggie, ako zile za, hey, okay, mtu wangu anakuanga kakonde. She starts entertaining the idea. Before you know, Ciggie amemake a move, da da da, one thing, she's intoxicated, one thing leads to the other, parking lot.
I have a friend who tells girls this: "I have been clubbing for 10 years," like women. "You are the most beautiful woman I've ever seen." And then nikamuuliza, "That works?" Anasema it works 90% of the time.
Yeah. Because probably that woman also, the man or the men have not told them that in a long while. Because once you're with your person, yeah, mnazoeana alafu madem mambo matamu matamu.
They don't get complimented. So what brings the difference in all these problems? Ukiambia msichana mchana na umwambie msichana saa 8 usiku, what is the difference?
Ukimwambia nini?
Ukimwambia you're the most beautiful woman I've ever seen.
It's timing and place.
Timing and place.
Timing and place.
And there's one catalyst, which is
Alcohol. Yeah. Timing and place.
so hata Chris Brown na Usher sio shida.
Tuite tu catalyst. Yes.
Tuweke tu hii shida.
Yeah. Aya, wacha tuendelee. Ati Obinna, women ain't children bwana.
Now, all women are children. This time nimesema all. Jesus.
Ni wewe umesema.
Mimi nimesema wasikuweke kwa hii shida waanze kuleta all your women.
Obinna, I used to cook for my husband and iron his clothes. I chose for him what to wear, but he used to cheat on me. So ironing clothes, hajauliza swali, but tutamjibu tu.
Swali yake
Ironing clothes does not stop a man from cheating. Cooking, even doing every, my sister, you can swing from the chandelier. He does not, if he wants to cheat, he'll just cheat. But what you need to know, it has nothing to do with you. It's a decision that he has made. So siwezi fikiria just because you're doing everything for a man, and the same way as a man, never think because you're doing everything for your woman, she'll be loyal.
In fact, a man who does everything for a woman ndio shida.
Utamsomesha, Utamsomesha agraduate na kuacha aende na schoolmate alipata kwa hiyo shule ama lecturer. Utamlipia rent na alete mwanaume kwa nyumba unalipa rent. Utamnunulia gari na mwanaume mwingine aendeshe.
Kwa hiyo kitanda yenye ulinunua.
Exactly. So acts of service or provision or protection does not guarantee loyalty.
Does not stop.
Loyalty is a personal decision. If they want to, they will. If they don't want to, they will not. It has nothing to do with you. And the reasons why people cheat are also very numerous. There are people who are just curious. There are people who, yeah,
Me curious. I think I've had almost every
woman, yeah.
si kusema woman, nitaka kusema thing.
Yeah.
Mi, I don't even like kinky. Hizi vitu mpya mpya zenye mnafanya.
Oh, wow.
Mimi sitaki hizo.
Yeah.
Me just the normal kumaliza is okay for me.
So they are okay. Thank you for letting us know. TMI. It's fine.
Unlike you mwenye umesema hizi vitu zingine zenye unafanya unataka kuvunja mgongo. What is Scorpion Kadunga, by the way?
What?
What is Scorpion Kadunga?
I don't know. What is the Korir? Hiyo ni gani?
Unajua nini? Acha tu. No, it's a position.
Yeah, it's a dance. Oh,
Scorpion Kadunga is a position.
please tell us more. Ni position gani hiyo?
I know nothing about it.
The smirk in your face. You look like the inventor.
Hey, please proceed. Acha nisijichome.
Yeah.
So, like we were saying, people decide differently. The people who decide to cheat because of curiosity, there are people who situations, there are people who decisions influence, da, da, da. The list is endless. You can't finish it today. But there are very many reasons why people do it.
What should stop somebody from cheating?
What should stop someone from cheating? Lack of adequate resources.
Let's say someone has adequate resources.
Atakwi na watu wengine. Hiyo nyingine. Kuchungwa, kuova kuchungwa, kuna hiyo. Lack of facilities to cheat. Because unakuwa na resources lakini mashini, no, sio ni resources.
Poverty. That is a nice way of saying it, poverty.
No, you poverty iko kwa resources. Mashini inaweza kuwa haiwezi simama. So huwezi cheat because mashini haisimami. So una cheat nini? You are going to broadcast your handicapped nini pale huko nje.
You just called it handicapped.
Yeah.
But resources pia inasaidia.
Resources ina facilitate cheating. By the way, usiyesema mwanaume wako ni loyal kama ana resources za kucheat ama ni sura mbaya.
Kana resources.
Ati mi my man is loyal na ni sura mbaya tu ama ananga do ama ananga form ama ana confidence.
Hata sura mbaya sio shida. Sema tu ana do. Because sura mbaya wengi they have more sex than good looking people.
Mamamba. Ni madontire.
Niliona mambo wengine hapo kwa Obinna Show juzi, acha hata nisiongee.
Hey. How do we turn a new relationship into a partnership that's built for commitment, not just feelings? We, hiyo uliza ma professional, hiyo hata mi sijui. But the first thing would be communication. Because once you communicate where you want to go, then now you see if you align.
Sasa mimi ni professional.
Si ndio we, ma professionals waongee.
Mimi professional. The fact that lazima uulize hiyo swali inamaanisha it's a one way team. Yeye ndiye ako hapo solo.
Haki Ciggie, wewe unakuangaje? That's your professional advice.
Yes, it's my true advice. The only way
Maybe it's a couple wameka pamoja wakasema hebu ulize hii, how do we turn this into a fruitful partnership that will
she's the only one thinking about it. The other person is not. Because I think if we are thinking about it, we actually always take it to the next level. Mimi wasiniulize maswali unless they want true answers. Hizo answers dilute wakuulize who you care about their feelings.
So I think instead of looking for templates or examples from other people, they should try to understand each other.
Instead of looking for templates and examples from other people, try to understand each other. Okay, Koi Wangoi, this question goes to Obinna. So shut up.
I can't help myself.
Would you ever date a person who is not in the limelight? Koi ayombangu hivo. And privately build her into a woman she wants. Koi, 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 no.
That's why hiyo swali ni yako.
No. Hii swali, Koi haiwezi.
Mi nimetoka hapa kuona hiyo interview imetoka hapa before mimi, na the entire time nilikuwa nasema nijikute.
Anyway, yes, Koi, I would.
But
I have. Kiliniramba. Once you build them, no.
would you try it again? Swali yake ni would you try it again?
I'm not sure.
Kwa hiyo not sure is a yes. Take it.
Because at the moment, I'm not looking to date anybody who is not built. I've built a bunch of people and they are very ungrateful. So sahi kuja tuko umejijenga, wacha tujijengane from where we are, lakini tunaanza nawe from zero itakuwa ni tricky. Most women that I've experienced and have built, una build from nothing, wanafika mahali wanakuona useless. Yeah. Most of the time the dog that you feed is the one that bites you.
No comment. Hiyo swali ilikuwa yake.
So itakuwa tricky. Oh, now ni yangu.
Na love yako.
Linshi, mwanaume ana pesa na ako na kiburi imemjaa na still ako na dem heavily pregnant na still talks to the ex na dem ako na ball ndio alikuwa analipa bills due to hormones haiwezi, how to handle it.
Do you even need to finish that? Do you need to even finish that statement?
Lin ana go through situation, nini situation yake? Venye ameandika, kwanza ameandika hapo, mwanaume hana pesa na ako na kiburi imemjaa na still ako na dem heavily pregnant na still talks to the ex na dem ako na ball. Dem ako na ball ndiye alikuwa analipa bills due to hormones hawezi, how to handle it.
Yeah, please handle that. We mjibu tu.
Si utoke wewe, mtoto atazaliwa, toka hapo.
Toka jana.
Last year unadu nini kwa hiyo? That guy is
Alafu msee venye ako fertile hivyo, usipotoka this week, by Sunday atakuwa na mimba.
Alafu maskini kiburi atakupea mimba ingine juu ya hiyo. Atakupea mimba ingine juu ya hiyo.
Mtakuwa two heavily pregnant women.
No, sienda ako na mimba.
Sio yeye.
Ni yeye, si ameongea in third person. Amejuaje huyu mwanamke ako na mimba na alikuwa analipa bills? Alafu akasema due to hormones hawezi. Anajidescribe. Toka hapo Lin. Very fast. Huyo mwanaume atakunini vibaya sana.
But Lin, tutaelewa usipotoka, tutangoja kuwe content creator online.
Angelina Gladys, I gave my friend my boyfriend's number to flirt with him thinking that she would refuse. But they are now 3 months dating.
Punchline. Punchline.
Surprise, mother toot!
Na hata watumii condom.
Hey, we ni nini? Huyu jamaa. Hey. Vaa mask.
Ah, bwana. Hakuna bwana, hawa watu, what was she expecting?
No, hiyo amejua. Iwe funzo kwako na watu wengine wenye tabia kama zako.
Na kwa wale wengine,
Ian Magero, is it wrong to ask your woman money? No, it is not, depending on what the context is and why you need the money and why you don't have your money and when she's getting it back.
And if she has the money. And if she has it.
Mkono mtupu haulambwi. Sasa unamuitisha na ana
Isikuwe ati unaomba mwanamke mwenye ataenda kulala na mwanaume mwingine ndio akuletee.
ndiye akuletee. Yeah.
Kaa kunayo ni sawa.
No, if she has, it's okay. Then also depend, but usizoe. Juanga tu kila pesa anakupea naandika chini.
Na uirudishe haraka before kukumbusha uko na pesa yake, juu atakumbusha mkigombana.
Brian Makanu, does true love exist?
Yes.
Sadada, Obinna, I like your guest. You guys do amazing job. Prayers, Naomi wants marriage, but you don't want marriage. Are you not wasting her time? Please leave her for me, brother. I really love her, but because of you, I can't get to her.
Hiyo story inakaa yako. Una Umikuria.
Hajaandika Kuria, ameandika tu Naomi. Hata hiyo ni spelling wrong ya Naomi.
Ati amesema she wants marriage.
Yeah. Bro, slide kwa DM. Ako na Instagram yake, TikTok yake, Facebook yake. Slide kwa DM. Ujipiganie kama wanaume wenzako.
Na tumeshasema hapa kwa hii show, kama utatufanya tu feel ni kama kuna mwenye ametushinda, tumekuachia.
Do you know that time when we were nining with Naomi? So we have politicians.
Married politicians.
Yeah. From MPs, senators, to even governors who are going to badmouth me. Really?
To get some.
I'm like, yo. Mi nakaa chini naonyeshwa hivi receipts, naambiwa sasa ona huyu. I'm like, guy. Mpaka leo politicians walikuwa nafikiria ni mabeshte zangu.
Wenye umehost hapa.
Ya mmoja nilimhost. Huyo no, mwingine bado. Mmoja nilimhost. Yes. Guy.
Anakuchomea ndio apate. Ah, si anaweza jitetea tu kivyake.
That's what I'm saying. Si vile nimeambia uslide kwa DM ujitetee. I'm like, guys, by the way, me jiteteni.
Aya, acha tu clarify hii story.
Hata we are not dating with Naomi, so no, we are not dating with Naomi Kuria.
Wewe na Naomi Kuria, what's going on?
So please, endeni mujitetee.
Is there anything apart from not dating?
We are just friends. No, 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 no.
Sex?
Enda mujitetee, hapana. Enda mujitetee. I would say, you don't have to say. Mpaka mimi niko zile za guy, mpaka mimi ndo sana nakuvena nasema huyu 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 enda naye lunch.
Niko na maswali ni tu sikuulizi juu unipei time.
Gani hiyo?
Nikuulize maswali.
Uliza.
You and Naomi Kuria, anything happened before?
No.
Sex?
No.
Kissing? Mnajua penye kuna kissing bana.
Ah, ah.
Kwani you couldn't get it?
Suulize context.
I don't think you couldn't get it. Alpha male. Mr. On his prime.
Me, I'm celibate.
Jasuti.
I'm celibate.
Like
I'm practicing celibacy.
the guy that was just from here.
Yeah, I'm practicing celibacy. Where skia focus. So,
Nikiendelea kuuliza maswali, this seat will just...
yeah, it will be very hot. Nime notice. Nachemuka. So, we have people That have been looking, I'm like, yo man. And the things they're saying, mpaka niko like, yani huyu amesema hii. I'm just like,
Uliulizana ama ulilenga?
No, si nauliza kwa nini? Si mboga yangu. Kani mboga yangu nauliza. So mi mpaka niko zile huyu enda akupeleke lunch, huyu anakaa mtu mzuri, lakini huyu sitaongea because not my place, but well, venye amekuja na hii nini. But mpaka mi niko zile za even other celebrities, I'm just like, yo. What?
Light skin maneno.
But it's very interesting. Guys, jibonge tu.
So hii triangle yako imeisha?
Yeah, kitambo sana. Would you? No, of course I know you wouldn't.
Ask.
No, yeah, like badmouth another man to get their girl.
Na divide and conquer.
Yeah, like I find it very like mi nikikuja mi nakuja na mistari zangu. Mi sikuji kusema unajua chali yako nini.
Mi kwanza nikikuja nakuja kujibadmouth.
Yeah. Ati unajua chali yako.
Mi natumia reverse psychology, najichomea mpaka anashangaa.
Na mi dem fasi unaambia, mi naweza ku break wewe. Nakwambia guy, mimi hauwezi ni heartbreak. Mimi niko na roho ya chuma, naambia wewe.
Mimi nilishavunjwa kitabu wanaume kama wewe nimezoea.
Wewe usinijaribu wewe. Na nikijaribu utadu.
Haya.
Utaacha bwana yako. Ati guy.
Hakuna, hakuna.
Situone. Situone.
Tuone.
Haya, kuja Roysambu.
Pigwa NSCP SOP syndicate.
Ah ah, uacha kunini wadem kama uko intoxicated. We, enda kama uko sober.
Sasa how fast would you make it?
Ah ah, sober.
Sober would go a long way. You know, ngoja.
Sober bro. Kumbe wewe umekuwa unataka advantage of madem walevi.
Ah, mimi hata sina shida. We ngoja sikia.
Guy.
Listen.
You are an Ai.
Over the years, a lot of men and shh, wapi hiyo kamera?
Mi hata acha nisonge huku. Mi nimekuogopa sasa. Kumbe mi nimekuwa nafikiria uko na mistari, kumbe ni pombe unalewesha wamama hapa nje.
Aya, niogope wewe unaogopa? Hakuna mistari ya si tumeshaongea, si wote tuko in a relationship, umesahau?
Unalewesha tu wamama huku syndicate.
Si umesema uko in a relationship? Na mimi pia niko in a relationship.
Mr. Master. Si tunapanga mistari, wewe unalewesha watu.
Aya, ndio hii kamera, si ndio?
Do they even remember? God damn.
Kwani ilikuwa 15 seconds?
We, mi nimeshangaa. Mi nikiendelea hiyo kiti yako itakuwa moto.
Hakuna. Acha niseme hivi, acha niangalie kamera yako.
Ciggie. Mleweshaji.
Mbona kuna uchungu hivi sana na ukunywangi pombe?
Who was the last woman you went to sober?
Have you ever slept with a drunk woman?
No. Who was the last woman you went to when she was sober and you were sober?
Obinna, you know I'm your friend.
I know. Yes. I know very well. Who?
That's all I'm going to say.
Yeah. Where?
Aya, can I look at this camera?
Can never happen. Kwanza, in fact, mi wambia hata kina Omoshi na kina Munez, mi wambia guys, ukiwahi kuwa na dem na amelewa, usiwahi jaribu.
Na akiwa tipsy.
Don't.
Obinna, you've never slept.
Don't. Unless.
Unless, and that's all I needed.
Unless. Sikia.
Usimalize.
Ah, wacha nimalize.
No.
Wacha nimalize. Unless that is your girlfriend and you've taken her for dinner and you guys have had food and she's had wine and she's starting to get a little bit mellow. Now that setup is different. But that you get like a random chile ati ume marinate kwa nini ati amekuwa wewe shidwe pepo mbaya.
Aya, Aya, acha niulize, acha nikuulize. Pepo mbaya mother.
Kuris
Wacha nikuulize. Obinna, you have never had with a woman who is tipsy, stroke intoxicated, ever?
punchline. Never ever. Never ever. Ever. Kama amewahi akuje hapo aseme. Never ever.
Aya, acha tuachie hapo.
Never ever. Wallahi. Aje nanza aje.
Obinna, I'm your friend.
I know.
Aya, si wacha niseme tunataka kusema juu unanistopisha.
I know very well.
Aya. Alcohol has helped majority of men.
You
No, me, I'm good looking among other things.
among enabling.
Among other things. Other things are just super sufficient.
Hey.
Alcohol has helped a lot of men, apart from fat, ugly. Acha ni skip hiyo because hapana.
Mbona pause, uendelee tu. Unataka kusema tena ugly and black? Sio ndio ilikuwa kwa shida.
Hiyo ndio ilikuwa inakuja.
But hao ni men wata understand.
Men hawana feeling sana.
Yeah.
Nilikuwa nasema dark sijui watu. Hao watu wote pombe imesaidia watu wengi because kukatiana fast ni shida. But pombe imechannel watu wako like, baby, baby girl, what do you want? Baby, baby, shisha, shisha, shisha. Martel! Waiter! Imeletwa. So imesaidia a lot of men, if not 75%, to get laid.
I'm not disputing that. However, it's not
And then apart from that, it is a shortcut.
It's not a smart move though. It's not a smart move.
Ngoja.
It is a shortcut.
When a man, okay, when a married man, tuseme hivyo, who has a wife who he does not want to leave, is trying to sleep with a girl, story ya shortcut is a problem ama long cut?
It has helped them. No, there are other shortcuts that you can use.
Apart from alcohol?
Yeah. It's called money.
What is the difference?
Difference ni when she's intoxicated.
Money is how much?
When she's intoxicated, no. When she's intoxicated, she's not in the right mind to make a decision. Ama she's hiding. The others who also drink, anakwambia si tuende hata club kwanza nini. So she drinks, so she pretends that we know nini. Ama some to hide the shame. Money is this. You spoil her, you take her for dates, you take her for trips. She makes a decision that she wants to.
What if you
Ama you take her for a lunch.
have five women you want to do that with?
Yeah, then you have a big budget. Cheating is expensive.
Yes, so you can do the cheaper one than you can do the cheaper one than giving her the alcohol that she needs.
If you're broke, you stay loyal. Ciggie, let's agree to disagree.
Why is she?
But
Okay, one question. Mbona amekuja out with a married man to do what?
it doesn't matter, Ciggie. Kama ako intoxicated, it is not the smartest move.
I didn't nisiseme ati hakuna.
Una mislead vijana. Tuseme tu hivi, ambia tu maboys hivi, wewe umekuwa umetani nayo.
Hakuna. Hata sija advice, nimesema alcohol has helped.
That part I'm not disputing, but it is not the wise decision.
I'm not advising them to intoxicate these women, but half of the time is these women who are asking men for alcohol.
I know, but still, bro, if she is drunk, that is the wrongest move you'll ever make in your life.
Yeah. Slightly drunk. Tipsy.
Sam is alcohol blow. Blow into this. Oh, she's slightly drunk. Oh, this one is chewable. Oh, she's where?
Is that thing sold, by the way?
Si kuna mtu fulani aleta alafu akakuwa arrested because there are some cartels that were bringing it. So it was a smart thing to do, but they never saw it.
Me, I don't like even alcohol. I don't even like alcohol when I'm drunk.
No, it's a smart thing. You know why?
I did not say I don't have it. I just said I don't like it when I'm drunk.
Yeah. So the alcohol blow, the personal one, was a smart move because when you're drinking, unapush, oh, imefika 3.1, ikifika 3.5 is the margin, wacha ni stop. It's a good thing. But kuna wale wanasema pana. Sasa wewe either tu usikunywe ama ukunywe tukushike.
Have you dated a woman who drinks?
Yeah?
Have you dated a woman who drinks?
Yes, and I said never ever. It was bad, bro.
So your current girlfriend does not drink?
No, not that drinking. Kuna wine, but kuna drink.
Hakuna bwana.
No, venye unasema kuna drinking na kuna wine.
What happened to you that you don't want a woman who drinks?
Niliona mambo, bro.
Si tuambie story, tuko Obinna Show.
Nishaongea kuhusu about many times. I don't want to talk about it anymore.
Make it 10 seconds, mi sijui. Episode zako ni mingi kwa internet, nitawatch zote.
Okay, so I'll not talk about the other times.
Just what she did.
No, a bunch of them. So I'll give highlights. So wasijue ni nani ni nani nani. Kuna moja alilewa akagonga gari. Nikaenda kumtoa kwa hiyo ngori. So nafika huko napata ni walevi wawili wamegongana. Kuna mwingine alikuwa analewa anakuwa violent, anakuwa very verbal and abusive and aggressive.
Verbal.
Mwingine alikuwa analock mpaka mlango na anakaa hapo na anasema kuna penye unaenda, so ni matusi na uko hapo na yeye kidogo ako nakwambia nimekunywa, nimekunywa na sijakunywa pesa.
What are you saying? I've seen men. I've seen men.
Guy.
What are you?
Hakuwa inaniambia I've seen men. Nilikuwa naambia tu nimekunywa na nimekunywa pombe na pesa yangu. Unaniambia nini wewe?
They have to remind you ni pesa yao.
Na nashikwa, nilikuwa nakunjwa hivi nafanya, naambia kani mwanaume fanya kitu utafanya tuone. So there was that one. There's another one who got drunk, came home. My mom was there. Mom spoke with her. Akaambia mamangu, unaniambianga nini na tunalewanga na wewe? Why? Because the previous time when my mom visited, they had wine. So ile tukishakula, so they had wine nini.
Told your mother that.
Akaambia mamangu this time, mi sikuwa home, so mi napatiwa story with my bro. So akaambia mamangu, unaniambia nini na tunalewanga na wewe sijui sasa ako hapa. Then akaingia bedroom, akanilock nje. So me, I came, I had to sleep in the boys' bedroom with the boys and so by the time that I'm knocking the door, so what could I have done?
Problems of being a gentleman.
Nivunje mlango. So nimeknock, nimeknock mlango, nimeknock mlango, hasikii. So my mama alikuwa kwa girls room, my mama akatoka akanambia, Obi, kokiduogo. Kijaluo inamaanisha umerudi, niambia eh.
Kama umerudi eh.
Akanambia, ngane no mer, ok apar konya yawo dhoodno.
Oh, marach.
Ameniambia, no, hakuniambia, my mom does not. Akaniambia tu, alikuwa amelewa kidogo, nadhani amechiwa hata kusikia.
So utafanya? Nikamwambia I either go downstairs ama I'll sleep. So nikaamua,
Hii ni pombe ya indoors alirusha mdomo hivyo.
yeah, so nikalala kwa boys room, alafu akakam kuniamsha saa 10 asubuhi. Hey, come to the bedroom.
Sasa unajua hii ndio difference yangu na wewe Obinna.
So unaangalia uko zile za, nikaambia no, I'm okay here. Then akapanda tulale kwa boys.
Akafanya nini?
Akapanda kwa bed ya boys pia sasa anasema, come on, if you're not coming to the bedroom then I'm sleeping here with you. So anapanda, but saa hiyo nishafika hapo, saa hiyo nisha make two decision, nikasema mimi hapa siko.
Kama ever.
Hiyo ilikuwa the last, nikasema tu hapa, nikajiita kwa mkutano nikajiambia. So by the time nilikuwa nalala kwa boys room because I'm not in my pajamas, I've not showered, I've not changed.
Do you wear pajamas?
Yeah, I shower then I wear pajamas.
Pajamas is okay, but continue.
Yeah, unalala bila pajamas? Okay. Siku moja mbio. Mbio itatokea katikati ya usiku utaimba. Yeah. So at this moment I was just like, huh, never ever. So that was the moment when I knew hapa is a wrap kabisa. So even at the following day when I was getting the other reports of this happened and this happened, nini, nini, I already decided because this is not the first time we're having the alcohol conversation and many other situations. Yes. Wengine walikuwa wanalewa, wanapiga watoto and stuff like that. So yeah. So I've had my fair share with women and alcohol, and I'm like,
So slightly drinking and not drinking and drinking at all.
No, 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 slightly.
People who slightly drink in your, unajua wewe hulewangi sana. People who slightly drink never go overboard.
Okay, so there are women who are very mature and they understand the alcohol. There are also other women who have a high tolerance of alcohol. And then there are women who hata wine tu glass moja tu ashaanza kucheka uko zile za we wachana nayo. So you have to know your woman. So also if you love her and if you care about her, you'll want to protect her and you'll want to be there and tell her, hey babe, I always know. But si yule mlevi wa everyday. Ah, wengine walikuwa anaipiga venye unaipiga hivyo. Huyu msee amekunywa hii chupa ya Hennessy hata imeenda wapi?
Mna chupa imeenda wapi?
Na bado uko hapa tu bado hii chupa imeenda wapi?
Na niko maji.
Na masikio imezoa hivi. Sasa wewe.
Sasa mimi kwa experience yangu na hawa watu, experience yangu, acha ni ku exclude kwa hapo.
Okay.
I've met people who slightly drink, but a lot of slightly drinkers still go overboard by mistake.
Yeah.
And then there's this thing ina circulate online yenye imesema, if you drink alcohol as a woman, forgive my words, sign saa ngapi? 4, you've been fucked by mistake. Do you think that's true or false?
That's false.
You have very little experience in this field.
I know.
No, you do not know. You're just being kind and cordial.
No. Because what you're doing, you're making a blanket assumption. It's like, for example, venye watu husema, kama huyu mtu hakunywi pombe ni malaya.
Hapana.
I know a lot of drunkards who are malayas.
Kwa hapana, hapana, achana na hiyo.
And I know a lot of drunkards who are not.
Tulikuwa naongea na Munezi leo hapa tukiongea juu ya pombe.
Yeah.
Sio kila mtu mwenye akunywi pombe ni malaya.
That's what I'm saying. So what you're doing is blanket. Ati kila msichana mwenye anakunywa ameai fanya whatever you said.
Hakuna, achani. I am telling you the problem with the msichana mwenye anakunywa is not that she is not in control. The problem is the person that she has trusted. Obinna, whether you like it or not, I am telling you, Sai, any girl who drinks alcohol, alafu imlemee, her sense of security is the person mwenye ako na yeye. And these girls, hata their own cousins,
That's why hufai kukula dem mwenye amelewa.
ndio nakwambia.
Because you are her sense of security.
When this statement ilitengenezwa amekulwa by mistake, inamaanisha the person you entrusted your safety to just changed their mind. Cousin, friend. But it happened.
That's called rape. That's called rape.
Still, by mistake. You think they're going to come forward?
They will na utaimba.
They have inakwanga faded image about it. Obinna, I actually thought that you embrace the truth. You have a problem with it.
No, I don't embrace blanket truths. Like I told you, there are some things I stand for and there are some things I don't stand for. I don't stand for blanket conclusions. What you're doing is a blanket conclusion.
And I'm going to tell you to your face.
That all women.
Wait, just wait, just wait to sikie.
Si wacha nikumalizie statement yako.
Before maliza, acha nikwambie.
Okay.
Obinna, in this world, for you to be able to operate, you need your right mind and blood pumping. For women, it has happened and it always happens in this world that they are victims. And then when we have strong men who support this kind of things, inakwanga shida. Because they are still the weaker gender ya kwanza. And still, even achana na mtu mwenye ni Rafiki yake, hata damu yake. They end up going through cases because you believe that there is goodness in people's heart. Na kumbe hata cousin yake mwenye anasema, "This is my cousin." Obinna, tufanye hivi. I have a video yenye tuliongea pa last time, nikakwambia I've recorded with someone the entire time. Mimba ni ya cousin yake. How did she get pregnant? We will never find out because aliniambia after the entire interview, aki please don't post. Nampea time a change mind yake.
So you're basing your argument on one woman.
Nimeishikilia 20 Not one, over. Mimi niko kwa hii field bana, over 100.
So you know how many? You know, over 100.
Over 100.
So your dipstick is 100 women. So you're assuming all the women who drink alcohol have been randomly.
So in your opinion, you feel like anybody who would speak, who anachukua wewe sahi, tuseme ukipewe pombe sahi ukatae kuiamushwa, the only kind of sexual assault you can have is
You say that statement fully? Sema.
You right now, if you are sexually assaulted, the only kind of sexual assault you can have right now is another man, but you can't get it up if you are half dead. Tuseme unalala, you can't get it up.
Okay.
But as much as unalala, another man can get inside of you.
Okay.
So women do not, will never, even with your support, be able to control the fact that niliendesha. Obinna, unajua kunywi pombe, uelewi pombe. I can drink this alcohol right now, niendeshe gari mpaka nifike kwa nyumba, but inishike more nikianza kulala. Hii ndio shida ya drugs. It can overpower you physically. You will lose nguvu, itapotea saa ile umeanza kulala. When the rapist get, itapotea. And then when you're drunk na uongeze rapist na uongeze soft, itapotea.
What are you saying?
You know, a sober person can do this. Stop. Ile ya nguvu. But a drunk person will do stop.
Whose responsibility is it to take care of the drunk person? It's yours, Ciggie.
The cousin who is now not taking responsibility.
And you take advantage of it. Yeah, which is you. So that's what I'm saying.
So the problem is the cousin, not the alcohol.
Never.
Wacha nikuulize, if these two cousins did not drink alcohol, would we have a problem like this? I mean, everybody stands for their opinion.
Aya, let me give you an example. I have a dog, na ni mbwa kali. It's my responsibility to chain it. If you jump over the fence and it is not chained and it bites you, who's at fault?
Let's go to the drunk female cousin. If they
Aya, this woman has come to club with the cousin.
with the cousin.
The cousin is male. She's come, she's sure she's safe with this cousin. This cousin is called Ciggie. They're having a good time.
Or Obinna, let's use Obinna.
No, not me.
Why me?
They are, because you are the one who will take advantage.
Okay, let's use me. It's okay.
So they're having a good time, okay? And she knows Ciggie will drop me home after this, whatever. And she drinks and whatever. And now Ciggie's like, okay, because now she's a little bit mellow, now let me take advantage. Who is to blame?
The alcohol or the cousin?
Why are you blaming the alcohol, bro?
Because if the alcohol was not included, wait, if the alcohol was not in this math, Obinna, this would not have happened.
What is the purpose of the alcohol?
If she was in a clear mind, her cousin would not have ever penetrated.
Bro, you blame the dog owner and the person who has jumped over the fence. The dog's purpose is to bite and bark. Alcohol is supposed to get you intoxicated. So this woman who came to the club willingly with this person is at fault. This man who has taken advantage of her is at fault. Alcohol is an issue. It is just a catalyst.
Alcohol is what made it possible.
Alcohol is what made it possible.
Yes.
Not this pervert who intentionally took advantage of a drunk woman.
That pervert would never have taken... That pervert hangeweza kupata access if she was sober.
We umelewa.
Wacha nikuulize, acha nikuulize Obinna.
We umelewa.
Wait, wait, nimelewa wapi? Hata my alcohol has gone down. Wacha nikuulize. Clear day, saa 8 mchana. This woman is sober and this guy is drunk. Angeingia?
Repeat
Let me ask that question again. Clear day, saa 8 mchana, 2 p.m.
The woman is sober and the man is drunk.
No.
Angeingia.
No.
So what is the problem here? The man who is drunk yenye umesema, ama the alcohol that has made the woman weaker to allow the drunk man to get in?
No, I've said both of them because the woman knew. Let me repaint the picture. Let me change the example. Tutoe alcohol.
Ama tutoe doggy style umesema.
No. Yes, toa alcohol kwa setup. Dem ametoka Juja. Amekam kukuvisit. Tuseme unaishi Runda ama Kile ama Karen. Mmekuwa mna flirt, mna flirt, mna flirt, mna flirt, mna flirt. Dem akakam mpaka Juja. Ametoka Juja amekam mpaka umemtumia fare akakam. Kam usiku amekam sleep over. In the middle of the night things happen, nini nini, nini nini, and then mambo ikachemuka, yeye akasema yako anataka. Who is to blame?
The person who brought themselves, which is the woman.
And the one who forced themselves on her.
Within the worlds of the law, you cannot say the person who forced themselves on her is at no fault. Yeye ndiye ako na makosa. Words of the law. If she said no, it's no. But my question I asked you, no,
But logically, I know. So the law atasema, but logically, no, tumetoa example nikupatie logically, who is to blame?
achana na the law, mimi nimeongea juu ya pombe.
Utablame matatu imemleta kwako ama utablame dem na chali mwenye amefanya hii mambo?
Obinna, mimi acha nikuulize pia swali yangu. When she's sober, she can be able kukuwekea ile elbow mpaka hivi.
But why does it have to get there?
Ngoja, ngoja, acha nimalize swali. Amekuwekea hivi wingi, unasukumwa.
Umepitia.
But huh?
Umepitia. Ehe, elbow, ehe.
Wewe pia umepitia hii shit. But sasa ukikuwa umelewa, alafu unajaribu kumsukuma, the hand is weak and he gets himself against. You want to say no, but the power is absent because of the
Bro, you know you're drunk, so we are saying the same thing, but we're just repeating 50 times.
I am not drunk, Obinna bana. I'm always drunk, by the way, at the end of the day.
Skia, the fact that she had to say no and she did not have the power and you still force yourself on her, bro, that is abuse. Si tushamalizia hiyo story. You should be locked up.
Achana na kuforce yourself on her. Unajua kuna yenye amelewa saa hata
Ciggie, yawa.
achana kuforce bana. Obinna ameshindwa kusema no, so amekubali.
Wacha tuende. Ni saa 11, Ciggie. It is 5 in the morning. Can we go home?
Wapi Jemodesin kwanza ingia hapa achome zaidi.
Skia, Mika Momanyi ati Obinna agree with Ciggie, alcohol is a real problem.
Is the problem.
Sisi walevi tunajua.
Obinna, kuna vitu zingine zenye zingefanyika bila pombe, especially in a woman. Pombe ndio shida. Pombe ndio ilimshinda kusukuma Korir ama Onesmus.
Musau Forex. Obinna, you are right, but that is not how the world works. The world works by advantage and it rewards that. So Ciggie is more correct. Patience Mumo, I agree with Ciggie, alcohol is a problem. Wani wale wanaenda kufanya kitu then wana blame pombe. Wacha kublame pombe juu ya kitu ulikuwa unataka kufanya tu, ukaenda ku hide your shame in alcohol. If you went to drink alcohol so you can
Please forgive Obinna, he does not drink, so he's behind.
Ali XCB3, Ciggie is right. Ganirein Innocent, Ciggie is making some sense. But Obi anamjudge juu you are drunk. No, sijamjudge hata. We are just basing our arguments based on different understanding.
Mwambie me and you host together and I am always drinking.
Yeah, him is always nini. Yeah.
Kwanza tuko Meru very soon.
Yeah.
We may change from September to the next month. Date nitakupea before like 2 days.
Sawa.
Syndicate ilikuwaje by the way?
Ilikuwa fiti sana. Tushaongea hiyo story, umerudi huko. Si nimekwambia tei, unajua ukiundanga tei unakuanga kwa loop.
Mimi sijarudi story ya cake. Si ngoja usikie swali ilikuwa gani. Acha tu.
Syndicate ilikuwa fiti. Sasa ni 5, tumalizie hapo Ciggie.
Tumalizie hapo.
Enda ulale. Unaenda kulala kweli sahi?
Wewe nitalala.
Uende kubaya dem fulani pombe.
Hii pombe tumeongea, saa zingine tunaikunywa, saa zingine tunanunua to get rewards. And Obinna, whether you are not a male chauvinist or not, ka ukijua most men use alcohol as a catalyst to get the end game.
I know. I know.
Hata utapata hataki kunywa pombe, but huyu msichana amesema go and buy me.
I'm just saying it's a dangerous move, but it's okay.
Yes. Alafu if you get a man mwenye kazi yake Ni kukuambia shots, shots, shots.
But we jibambe.
Hakuna shots at he's having fun. Shots because ni kama haijakushika sana. I want you to be able uikunywe and you make bad decisions. Na unaona hiyo mkono yenye nimesema ungekuwa kukinga ikuwe weak. Sasa unaniambia hapana, anaifanya hivi.
Unajua this time unaenda kutrend kuliko when you trend last time.
Ah, sasa si
Last time afadhali ulitukana tu watu weusi ugly.
wazoee ukweli bwana.
Leo unajua umesema nini, bro?
Gani hiyo? Gani?
Leo kitu umesema ni mbaya, buda.
Leo umekuwa careful nikiwa ulikuwa unaniseti.
Nikuseti kwa nini ndio ni gain nini?
Ah, mi hata sina shida. Bali mimi niko na shida mimi.
Si bado utakunywa tu pombe yako tu.
Si bado nitakunywa tu pombe yangu.
Thank you for watching. Thank you for the questions I've seen over there. Four players. Jacob Black, admire the effort Wora. I decided to watch all the shows from the start. Thank you. Thank you so much. Asante sana. Kama umeziwatch zote from the beginning. Thank you so much for watching. We really, really, really appreciate na ametushikilia. Jemodesin, we've moved him to next Monday because of time.
Ameshaenda?
Yeah.
Oh.
Hatuwezi meet interview 5 in the morning, bro. Tumekaa mpaka 5. Kwani tuna work 20 what hours? 48 hours. Yeah, but thank you so much for every guest who came through today, for you guys holding it down. Korira amehang in there mpaka saizi. Eh, leo umejikaza baba. Leo amekuwa strong thing. Yeah, and also Ciggie, thank you for coming through and also waiting for all that while. Tumejua tumekuweka sana mazee, pole, but hii ndo time ya show yako. Na bado uko na watu hapo kama 1,000 wanakuwatch sasa.
Unajua kitu fani, ungekuwa umenipea mihadarati, maybe singechoma sana.
Wow.
But what is Obinna Show bila kuchoma? What is Obinna Show bila kuchoma?
Tidapa wondering mbona show haiishi leo. Haya. Good night. We're gonna see you guys next time. Every Thursday, watch Pillow Time. On Friday, it is a Pop the Balloon Show. And on Saturday, it is Pepe Tanga. And also remember to get your door from Future Doors. Later this week, I'll be letting you guys know we're gonna be building for that Mwalimu. I figured out how to get some mabatis for him. I'll let you guys know. On Saturday, I'm gonna be in Migori. Then on Sunday, I might be in Ugunja.
Migori wapi?
Migori, I'm doing some nini, not Migori, Bondo. Bondo, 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 yes.
Oh.
Bondo, I'm doing some Ruracio over there. But also the club. Remember the club in Bondo?
Nikumbushe jina.
Akina Hype Shakura, hata nimesahau jina yake.
Daf Sport.
Yeah, I think it's the sport.
Daf Sport, yeah.
Yeah, I think it's the sport. I might be there.
Finally.
No, I was there before.
Oh.
It was amazing. Yeah, I want to go back there and then to do the nini again. Yeah.
Sema tu. Bana.
So last time I was at the spot, this shorty comes, asks for my number, says she has a job, whatever. She's a big business person in Kisumu. Let me not mention the name, but I'll tell you off camera. Then I'm like, cool. So I give her the number, nini. Then I will text. Da, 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 da. Then I think 1 or 2 weeks later, I get text from the same number, but now I think the boyfriend is now texting me. You're taking people's girlfriend. Like, so I'm like, what do you mean? So I text the guy, I'm like, ask your woman who asked for whose number and what the purpose was for. Stop texting my woman. I am planning to marry her. I will kill myself. I'm like, yo.
I will kill myself.
Yeah, I'm like, yo, chill. Umse alikuwa mpaka niko zile za guy. Where? So apparently, so later, she called me, oh, that was my boyfriend. He was overreacting, da, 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 da. He's a bit younger than the shorty. Yeah, so he was overreacting. You don't mind him. Nikamwambia mwanamke hata sitaki hiyo kazi, mlikuwa mnataka kunipatia?
Acha nikuulize, was the woman intention business or pleasure?
I wouldn't know, but the boyfriend seemed to have known.
You would know.
We had not gotten there.
You would, with the conversation, you would know.
No, it had not gotten.
Why would it not get anywhere with business? It's quite direct.
Ilikuwa, hello, good morning, how are you? You're back in Nairobi safe.
And somebody wants to kill themselves because of that.
Si ndo nakwambia, si ungoje usikie. Hello, how are you? Good morning. Did you get back Nairobi safe? Okay, the show was fun. Da, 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 da. Okay, so I was planning tukaongea kidogo. Oh, when are you coming back this side? We guys, we miss you. The vibe was
It was pleasure. We miss you what in business?
Si kwa show.
Bullshit.
Perform.
Anafanya kazi kwa club.
Ndakwambia, wacha nikitaja watu watajua. But ako na establishment kama hiyo.
Okay.
I'll tell you after this. Good night.
Lakini kwa sisi Wakristo, sisi tunaruhusiwa bwana mmoja, bibi mmoja. Tamaa zako wewe kisebusebu na kiroho kipapo ndio umeenda ukajiingiza kwa pili na watatu na wanne, na hata unajiaibisha. Kwanza kenyewe kabebeneo kadogo kembamba hako kafupi hakaingii popote, hata unaenda ushuhuda, mimi nawaweza.
Ni kunyonya si kama sweet, ni kama tu sweet. Kwani kuna kunyonya tena aje?
Nani alikwambia babu kuna ustaarabu?
Kuna ustaarabu ya kunyonya tena?
Wewe kwanza hujui kunyonya, maanake ungekuwa unanyonya huo mdomo wako haungekuwa hivyo. Mdomo mweusi sema kwa una nini? Sasa hiyo unalia kama mtoto mdogo, mwanamume wa miaka 45.
Baba Mungu, tunakuja mbele zako, tunasema ni asante katika siku ya leo tumekuja. Mimi ninaombea wale ambao wamekuja hapa na nia mbaya kama oh, si mimi. Ay, wenye wamekuja na nia mbaya wasijaribu kuwestia msichana masaa. Mungu Baba, angalia hata huyo rasta ambaye ako hapo nyuma, hata unaona hakuna venye yako, atawestia tu msichana ya masaa yake. So wale ambao tuko serious wapewe msichana, wenye hatuko serious kama mimi, tunaenda katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kila mtu aseme amen.
Uko na tabia za kupendeza roho.
What? Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up.
Uko na tabia za kupendeza roho,
Uko na tabia za kupendeza roho.
Tabasamu ya kupapasa macho.
Sauti yako nikisikia pia inatulia pia.
Wow, are your walls looking plain and uninspired? Transform your space with premium wall panels, elegant marble PVC with stunning backlighting, and modern floating TV stands. All designed to give your home a luxurious, timeless finish. At Mr. Frames Kenya, we offer top quality designs at unbeatable prices. Whether you're going to a classic or modern look, we've got the perfect solution for your home or office. Call or WhatsApp us today on 0705 759 102 or connect with us on social media, Mr. Frames Kenya. Mr. Frames Kenya.
If you're looking for high quality imported doors, Future Doors Limited is the place to be. From waterproof interior doors, premium exterior steel doors, French doors, mesh doors, and smart locks, you'll find a wide variety designed for every space. Whether you're building, renovating, or simply upgrading your home, you'll definitely find something that matches your style. Visit their showroom along Mombasa Road at ENS Business Park, third floor. That is the same building as Quiver Mombasa Road, that is opposite MRM Mabati. Come experience the collection yourself.
Obinna, you need to be here.
I am.
Shauri yake, lakini si simple.
Check it, check it, guys, guys.
The water, the water.